Ujiweze jiunga nao nini katika mwondoko wa kipekee kutoka Ilchamus, na baada ya hapa utahitaji masaji ya shingo kama hujaizoea. Akiongozwa naye Almas Lemator. Sasa ni chini kwa chini, hii ni gym kivyake. Asante kwa hapo. Asante, makofi kwao, makofi, makofi. Wakiondoka, inajua inaitwa dance, wanaimba wakiingia na wanaimba wakiondoka. Asante Lake Baringo Secondary.
Mbunge wa Baringo Makilap, karibu sana. Mheshimiwa Makilap, karibu.
Karibu mjumbe Honorable Joseph Makilap. Ungependa uige mwito huo? You can copy paste the dance if you can. Alfrik.
She will appear somewhere.
Bas, asante Lake Baringo Secondary. Thank you, thank you. Asante, ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng. Bas, asante, asante, ashe oleng. Lake Baringo Primary. Sasa tukuje tumalizie wakiwa pamoja na Junior School kutufungia kwa awamu ya kwanza. Tutakuwa na awamu ya pili, vikundi vingine tutawakaribisha baadaye. Ni furaha. Basi Lake Baringo Primary kutufungia awamu ya kwanza wakiwa pamoja na shule ya Junior. Kampi ya Samaki Primary wakiwa na JSS Junior School wakiwa pamoja, wimbo moja. Basi sasa tuendelee.
Uko wapi gavana? Uko wapi gavana? Uko wapi? Tunataka tukuone.
Wanasema gavana huko wapi?
Uko wapi gavana? Uko wapi gavana? Uko Tukuone.
Basi gavana ndiye huyo. Ungependa kukuona na kukusabahi. Kusabahi kwa Kiswahili ni kukumsalamia. Ndiye huyo sasa amemwamkua.
Tukuone, ya pili tukusikize, ya tatu tukupongeze pamoja na
Kukusikiza na alafu ya tatu kukupongeza.
Mbunge uko wapi? Mbunge uko wapi?
Mjumbe, mbunge pia anataka kukuona.
Mbunge uko wapi? Mbunge uko wapi? Tunataka tukuone. Njoo tusabahi,
Kusabahi.
njoo tusabahi. Karibu hapa mbele. Kwanza tukuone, ya pili tukusikize, ya tatu tukupongeze pamoja na wenzako. MCA uko wapi? MCA uko wapi?
MCA sasa.
Uko wapi? Tunataka tukuone. MCA uko wapi? MCA uko wapi? MCA uko wapi? Karibu hapa mbele. Njoo tusabahi, njoo tusabahi, njoo tusabahi. Karibu hapa mbele. Kwanza tukuone, ya pili tukusikize, ya tatu tukupongeze pamoja na wenzako. Director uko wapi?
Director Chege Ngugi.
Director uko wapi? Tunataka
Anasema Director Chege Ngugi, wewe kutoka Child Fund.
Kwanza tusabahi, njoo tusabahi, njoo tusabahi. Karibu hapa mbele. Kwanza.
Asante, asante. Sasa basi utupe wimbo mmoja halafu viongozi waketi.
Wengine wanasema, wengine wanauliza, wengine wanasema gavana ndio nani? Aete boy, aete boy, aete boy. Simama kidogo tukuone, simama kidogo tukuone, simama kidogo tukuone. Na mambo bado. Wengine wanasema, wengine wanauliza, wengine wanasema gavana ndio nani? Aete boy, aete boy, aete boy. Simama kidogo tukuone, cheza kidogo tukuone, cheza kidogo tukuone. Na mambo bado.
Cheza kidogo.
Wanasema, wengine wanauliza, wengine wanasema, MP ndio nani? MP, MP, cheza kidogo tukuone, cheza kidogo tukuone, cheza kidogo tukuone. Na mambo bado.
MP cheza kidogo.
Wengine wanasema, wengine wanauliza, wengine wanasema, director ndio nani? Ae
Director sasa.
director, cheza kidogo tukuone, cheza kidogo tukuone, cheza kidogo tukuone. Na mambo bado.
Asante, asante, asante Lake Baringo, Kampi ya Samaki Primary. Basi asanteni mpaka hapo, tuwapige makofi hawa watoto wetu. Shairi. Basi shairi.
Mbele yenu ni wanafunzi wa kampi ya samaki. Tuko tayari kuwakariria shairi lenye mada twahitaji maji safi na uzima tutapata.
Twahitaji maji safi na uzima tutapata. Tuendelee.
Uhai maji Maji yakishatoweka uhai unapotea. Jambo hili si dhihaka, twafaa kuzingatia. Twahitaji maji safi na uzima tutapata. Ni kilio ya miaka, sura nyingi yaibisha, manjano jino geuka, maji chafu sababisha. Huzuni kubwa hakika, jamii tumechoshwa. Twahitaji maji safi na uzima tutapata. Viongozi wamekuja, midomo yao tamu tamu, ahadi kapu zikaja, siasa zisizo na hamu. Lakini heko wetu shujaa, hii leo twatabasamu. Twahitaji maji safi na uzima tutapata. Mwishoni natia wino, ombi langu kwetu sote, tusiwe kama konokono kuchafua kote kote. Tushike wote mikono, tujenge kwa moja. Twahitaji maji safi na uzima tutapata. Asanteni.
Asante, makofi kwao. Sema twahitaji maji safi na uzima tutapata, na pia changamoto kwa viongozi wetu kwa ahadi tele. Kwa hivyo, Mheshimiwa Governor, tumefika kikomo ya awamu ya kwanza ya matumbuizo, na nikitambua itifaki, as I recognize the protocol, Excellency the Governor Benjamin Cheboi, EBS, EGH. Pia tuko na Area Member of Parliament Honorable Joseph Makilap, Baringo North. Tuko na Regional Director Mr. Chege Ngugi from Child Fund, wakiwa na wahisani wengine wakiwa pamoja na Central Rift Community Development Program, David and Chatlift, Dew Point na wahisani wengine ambao wamejumuika siku ya leo hapa. CEC in charge of Water and Blue Economy, Honorable Richard Amar, and your team led by the CEO and all the technical officers, all the other technical officers that are in charge here, Sub-County Administrator Helen Juma and all the administrators from the county governments, na Area Chief wakiwakilisha kitengo cha kitaifa, National Government Administration, the clergy, mabibi na mabwana. Kabla tujaendelea, tupate maongezi mafupi mafupi. Sasa namuita Chief William Chebii, tafadhali utukaribishe hapa, alafu baadaye tupate Alfred Kiptanui from Central Rift Development Community. Karibu na makofi kwa Chief tafadhali.
Asante, asante our protocol officer. Our Governor, His Excellency Honorable Benjamin Cheboi, our area Member of Parliament, Honorable Makilap, our area MCA, Honorable Michael Chebon, CECs, our directors, and with all protocols observed, nataka nichukue nafasi hii niwasalimu hamjambo. Hamjamboni tena. Basi kwa majina mimi naitwa William Chebii, Area Chief, nasimama kwa niaba ya National Government Administration. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribisheni hapa Kambi ya Samaki, Bwana Excellency Governor, huko kijiji naitwa Kapkirwak Village, Korean sub-location, Bartum location, Saimoso Division, Baringo North Sub-County, Baringo County. Feel welcomed kwa hii sherehe, feel welcome kwa eneo hili. Na wageni wetu wote karibuni. Kwa niaba ya serikali kuu karibuni, na kwa niaba ya watu wa area hii karibuni. Basi sitakuwa na mengi la kusema, yetu ni furaha kama jamii ya Kambi ya Samaki kwa siku ya leo tukiwa hapa, na tuko na tumaini kubwa kwamba ile shida ya defluoridation ama ya fluoride yenye tuko nayo Lake Baringo tuinaenda kuangaliliwa na vitengo vyote na wahisani na serikali yote kuona kwamba jamii ya Kambi ya Samaki wamepata maji safi. Yangu ni furaha na hivyo karibuni. Basi kwa ile nyumba kuu ya network, ukitaka network kwa wasichana, wamama na vijana, wananchi, tuko twende pande huu. Kunao sehemu ambaye ukitaka kujisaidia kidogo, enda pande hiyo. Na wageni wetu tuko nao ya VIP pande hii. Hiyo si ya kila mtu. Otherwise mimi nasema asante, karibu bwana protocol officer, asanteni.
Asante Bwana Chief William Chebii kwa utangulizi na kutambua.
Mungu awabariki.
CECM Water Richard Tamar wakiwa na mwenzake Rispa Chepkonga wa Agriculture na CEO Water na watambua wote. Kabla sijaita MCA Bwana Michael Chebon, namuita Alfrik Kiptanui atamlete timu yake, na kwa ajili ya picha, sherehe hii inapeperushwa moja kwa moja kwa mtandao. Kwa hivyo kwa ajili ya picha nzuri, tawasihi wale wote tutaongea, tutasimama mahali hapa. Kwa hivyo kipaza sauti hicho kingine tafadhali patie Bwana Alfrik. The other microphone, please.
Okay, asante sana Bwana MC. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Governor Cheboi, the area MP Bwana Makilap, CEC wa maji, viongozi wote wa technical team wa maji, director wetu wa Child Fund kutoka Africa Region, MCA ambaye yuko hapa siku ya leo, all the protocols observed. Siku ya leo niko na furaha kuwa na nyinyi na kujumuika katika huu mradi wa kambi ya samaki kufanya kutibu maji. Mbele yangu niko na timu ambayo inatusaidia kufanya kazi pamoja. So kwa heshima kubwa nitawatambua tu kwa majina quickly and then waketi chini, alafu nitatoa my three remarks. So upande wangu wa kulia, wa kushoto, niko na Bwana Samuel Chepkuto. Samuel Chepkuto anatusaidia kazi ya watoto, mambo ya communication. So asante sana Bwana Samuel Chepkuto. Tuko pia na Bwana Simon Kones, anatusaidia mambo ya communication katika shirika la Central Rift Community Development Program. Asante sana. Pia tuko na board members, tumechanganya wote kwa sababu ya wakati, tutaharakisha. Niko na Bwana Benedict Kemboi, yeye ni chairperson wa Marigat na tunatambua mchango wake katika maendeleo eneo ya Marigat. Asante sana Kemboi. Niko pia na another board member ambaye ni secretary upande wa Marigat, anaitwa Ruben Tarus. Ni kijana machachari ambaye anawakilisha vijana katika mradi. Asante sana. Pia hatujaachwa nyuma, tuko na kina mama katika uongozi. Tuko na Josephine Kangogo ambaye ndiye treasurer wetu in terms of reports na kuangalia ya kwamba jamii imewakilishwa katika mambo ya finance, anaangalia maneno. So asante sana. Pia katika kazi yetu ambayo tunafanya katika jamii, tuko na volunteers ambao wanatusaidia katika ground, mambo ya mobilization, kupanga mambo ya enrollment na mambo ya program work. Tunasaidiwa hii eneo ya kambi ya samaki. Tuko na Bwana Robert. Robert anatusaidia katika hiyo kazi sana, tunashukuru sana. On my left again, this is my colleague anaitwa Joseph Chemjor. Joseph Chemjor anahusika sana na mambo ya sponsor relations coordination. Barua zote ambazo zinaandikwa, communication to the sponsors, ndio pesa ikuje, ufadhili ukuje, huyu anashughulika katika ile kitengo. Asante sana Bwana Chemjor. Pia niko na board member ambaye sasa anasimamia Central Rift Community Development Program, is a board secretary for the organization, anaitwa Bwana Moses Kiprono. Asante sana to provide oversight. Tuko pia na my colleague staff ambaye ako upande wa Marigat, anaitwa Joel, anasaidia mambo ya administration work upande wa Marigat. Nashukuru sana. Pia niko na mzee wa kazi anaitwa Bwana Kibet Ruto. Huyu ndiye anakanyaga gari mafuta, tukisema watoto wapelekewe chakula, yeye ndiye anakimbiza kwa haraka sana. So tunashukuru sana, Mungu akubariki. Niko pia na volunteer katika ofisi yetu wa Marigat anaitwa Joan ambaye anatusaidia katika ofisi. We also appreciate the contribution ya volunteers na tuna mentor wao katika ofisi yetu. Na wa mwisho niko naye board chairman wa mradi ya Central Rift Community Development Program ambayo ana provide oversight in terms of governance for the Central Rift Community Development Organization. So thank you so much. God bless you. So I have only 2 points I want to pass across today, and I'm so happy to be here with na jamii ya Kambi ya Samaki. Katika safari yoyote ambayo tunaanza, sisi kama shirika la Central Rift Community Development Program, majukumu yetu kubwa kabisa ni kuhakikisha ya kwamba yule mtoto katika jamii ako na afya mzuri, ameweza kusoma na amehusika katika maendeleo katika jamii. So siku ya leo katika mradi ambao tuko tunaenda kuzindua, Tunang'ang'ana ili mtoto apate maji safi, awe na afya nzuri na aweze kuwa na maendeleo, aweze kukua kama mtoto mwingine ambaye ako Nairobi. Mtoto wa Kampi ya Samaki na mtoto ambaye ako Nakuru na mwenye ako Nairobi wako at the same level in terms kupata maji safi. So tuko hapa kuhakikisha kwamba maji safi yanapatikana, na pia maji si safi peke yake, bali pia ni bora kwa afya ya mtoto. So tutapunguza pia mambo ya magonjwa ya watoto katika eneo hili. Jambo la pili, sisi kama development partners, kama Central Rift Community Development Program, which is the key implementing partner ya Child Fund katika eneo ya Elgeyo Marakwet, Baringo na Nakuru, tuko hapa kusaidia mradi na pia kusaidia jamii. Sisi hatuko hapa kukaa kwa muda mrefu, ni kusaidia jamii wajitoe katika umaskini, na jambo kubwa ambalo litabaki katika wananchi wa Kambi ya Samaki ni kuhakikisha kwamba ile mradi ambao tunaenda kuzindua siku ya leo, huyo mtoto akizaliwa, ni nyinyi watu wa Kambi ya Samaki mtaweza kulinda huyo mtoto. Sisi kazi yetu kama shirika ni kama tu wale wakunga hospitalini. Mama akishajifungua, nani anachunga mtoto? Si ni jamii? So ni jamii tunataka muendelee kuchunga watoto. Ya mwisho, kama shirika pia tunapenda kutoa wito kwa shirika lolote lile ambalo linataka kushirikiana pamoja, any stakeholder ambaye anataka kuja kufanya kazi pamoja, mikono zetu ziko wazi, mtukaribie, tufanye kazi pamoja, tukuwe na agreement, tukuwe na MOUs, kwa sababu katika kazi ya maendeleo huwezi fanya peke yako, lakini mnaposhikana wengi, kazi la Central Rift Community Development Program. Mbarikiwe.
Asante, makofi kwa Alfric.
91, zamani sana, wakati tulikuwa na pandemic moja hatari sana. And in 2010, national government jengwa. And then 2013 tukaja tukafungua maji hapa ambaye baadaye haikuweza kufaulu sana, na mpaka wa sasa fluoride. Fluoride Imetusababishia hasara. Meno yao ni nyekundu na tuna hata ukiwa mrembo wakati wa harusi hauwezi kucheka kwa sababu watu wote watashangaa, huyu mtu ni mweusi throughout au namna gani? Lakini saa hii tunaamini ya kwamba hiyo fluoride itatoka na itaenda, na ikienda watoto wetu watafurahi na kila mtu atapata nafasi ya kushiriki katika kazi hii. Your Excellency, I am very happy that you have come today. You remember very well you were here 2013, and you remember very well this project meant something to you. I believe today you are doing a wonderful thing by coming here back and do the same thing. Kakenget munu kole nyini tare kasit ni. Kwa weri kusisyo kenyisiek 5 akobechigei nyenyo nyanyo raeno kirkit. Ani kenyo yat kitam nanye ketou yanye. Kiyona achek kele kiwo fluoride. Hii imeenda. Hii imeenda. Fluoride imeenda. Kwa hivyo mheshimiwa, karibu, na mheshimiwa wetu Makilap, asante. Wewe umeingia hapa na ukaungana na kamati na ukasema utaweka pesa, na governor akaweka pesa, national governor akaweka pesa, MCA yuko hapa. Basi kwa hivyo fluoride imeenda. Sisi tunafurahi. Tunataka tu ya kwamba mtushike mkono. Challenges ya hapa, tutaanza hii kazi. Na nataka niambie wananchi, challenges ni kwamba mupewe mradi, badala ya kuja kunywa maji safi vile watu ya Child Fund wamesema, mrudi baharini tena, meno itakuwa nyekundu. Tukuje tukunywe hii maji na tuchunge kama maji yenu. Your Excellency, mimi sina mengi ya kusema. Mimi nafurahi wewe kuja hapa. Bwana Makilap, our MP, tunaomba. Meche ang'alalun tugun. Yelache koroni, akanya ng'alan. Yelache koroni Bwana Makilap, masir chichi nebo KDF. Matukumi police yon. Matukumi prison. Matukumi kikurok cho, idara cho che kikeyutyen achek. Yele polisiek chekimi kobo Koimet kiba retire kole chil. Ako korongoro. KDF kuno chemi ko kaprela cho ko chotokchinigei koba gaa. Bwana Makilap, ichinyi mbunge nenyo. Katobeni nyo mbunge ing'oloni akimwa ile meche kerong rubisiek division nenyo aketengonchi biik kesir kasi. Testai kole no serwech KDF amweti. Makitinye achek biich bwana mheshimiwa, nyamwoun komie. Ako yak yomo angen ale koreng'yu rasi mi biich, mi weldage. Kelyan iweli. So meche awongchi yo alenchok biikab Kamsamaki, anjura ani raini gavana kakonyo. Ng'alecha nyete kemwoe, kechalchai. Len tukumi nei, makakisuku lakwake, banet amwae kwa ng'al chechang chakakusirto. Ko mheshimiwa makinam eu, kakosochech amweti bwana Makilap, au no kakwa kasisiechwe, ongesoch. Kongoi, koberurok Jehova.
Asante, makofi kwa Joel Kimosop, ameongea kwa usanifu kabisa na Kiingereza iliyonyooka vizuri. Asante. Kwa hivyo, kwa ajili ya saa, Your Excellency the Governor, na katika itifaki yote, tunatambua pia kufika kwa MCA Ole Kakimon, karibu sana mheshimiwa. Kwa hivyo, kwa ajili ya kuokoa hali ya masaa, namuita sasa MCA Michael Chebon uendeshe hicho kipindi cha viongozi, alafu baadaye tupata wa kitengo cha sponsors na wahisani. Karibu. Makofi kwa mheshimiwa, tumpe makofi ya UDA Kenya Kwanza. Moja, mbili, tatu, nne. Asante, karibu.
Asante sana Programa. Mheshimiwa Governor, our MP, Mheshimiwa Lekakimon, our director Bwana Chege, watu ya Child Fund, Na timu wote ya wahisani wenye wamekuja kutusaidia leo hapa wakiongozwa na Child Fund, Davis and Charlie Opubon na wananchi wa Kambi ya Samaki, hamjambo. Nafikiri leo ni furaha mingi, leo ni furaha sana, ile tulikuwa tumengoja kwa muda mrefu. Na kabla sijasema maneno mengi, ningetaka, niko na viongozi wenye walianza hii pia mradi. Najua sisi hatukuanza, kuna wenye walianza na wakaendelea mpaka saa hii imekuja kufunction. So nataka wasee wawili, Chebor na Councillor nani, wasimame tu wa wave. Alafu pia Mheshimiwa Kambala ako na sisi hapa. Maybe pia akuja, yeye pia ni mwanzilishi, akuja aseme neno moja tu ndio tuendelee mbele. Karibu Mheshimiwa.
Thank you, our area MCA, Your Excellency Governor Cheboi, Mheshimiwa Makilap, our area MP, our MCA Chebon, wahisani wale wamekuja kutusaidia tupate maji safi, Chief, wananchi wote, hamjambo. Basi yangu sina neno mingi ya kusema, nataka tu nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeshughulika maji mwaka yote na leo tunaona tutapata maji safi. Maybe ili nisisahau jina, mimi naitwa Richard Kampala, mimi ndio nilikuwa MCA wa hapa, ndio mwenzangu akachukua na wale wengine. Basi hii maji tumeshughulika mambo ya maji. Mkiona ile kesha ilichimbwa pale na watu ya GDC pale Chepkoyo, sisi tulikuwa natafuta maji nikiwa councillor, lakini moto ikatoka na ikawa baraka kwa nchi ya Kenya na hapa kwetu Baringo, kwa sababu tumepata moto hapa Tiaty na pande ya Baringo. Basi tukaendelea kutafuta maji, tukachimbiwa pale Lobrer, ikaletwa mpaka hapa Tangi, lakini maji haikuweza kukuja, walisema hii milima ni iko juu. Baadaye vile chairman amesema maji ilifunguliwa ambaye haikuwa maji ya kukunywa, lakini hiyo shida imeenda. Tunasema hiyo imeenda, si ndio? Sasa tuendelee tutengeneze ile iko mbele yetu. Mheshimiwa Cheboi, wewe unajua 2017 hiyo maneno iliuma mimi na wewe, lakini sasa tunaamini leo tuchunge ili isiume Chebon na isiume wewe tena, Mheshimiwa Gavana. So nataka nishukuru wahisani wale walikuja. Sisi tulichotwa hapa sababu ya maji, tulisema tuliwekwa maji, mwende nyumbani. Tukaenda tukashukuru. Lakini sasa asante Mheshimiwa Cheboi kwa sababu wananchi waliona wewe ndio utakuja kutengeneza, ndio umerudishwa. Thank you. Hii maji tutakunywa. Mheshimiwa Makilap, shika mkono sisi tukunywe maji safi. MCA wetu tusaidiane. Mimi naomba kesho Chebon asiende na hiyo njaa ile arudie ya pili. Najua hii kitu moja haikuangi poa, iwe mbili. Mauno bas kumaleno Makilap akeny. Bas tulikuwa na Mheshimiwa Lekakimon wakati hiyo. Basi asante kwa watu wa Ilchamus kwa kurudisha kwa MCA tena. Asante. Mheshimiwa Gavana, mi ng'alek chechache makimeche kemwa mwete. Mi ng'olyo nebo leo tuko na wageni na sisi tunafurahi leo tumekuja ili tupate maji. Kimeche ketobon ng'olyondono, kero kemeche keibu register nebo area ni konyo Kamsamaki. Watu wanaenda Marigat, nalipa 200 kwenda, 200 kurudi. Kaikai kutelen chito Wotis kusir kwo olelo. Kole non bo lor ndane biik cho. Basi sikemwache nom taban, otherwise mimi sina mengi, nashukuru wale wamekuja ili tuendelee. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you, Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Kambala. Anayefuata sasa ni mwenye tunasaidiana kwa hii kazi ya area hii ya Kambi ya Samaki ambaye Mheshimiwa Lekakimon, please kuja tu. Asante.
Okay, Mheshimiwa Kakimon, subiri kidogo tu, naona watu wanapewa soda hapa. DJ, weka muziki tu kidogo, tumalize kupeana soda, halafu tutulie ili tupate kusikiza viongozi wetu. Kiu iko kali kidogo. Haya. Wacha tumalize tu. Wenye wanapenda tafadhali maliza, tumalize haraka kwa haraka. Tunaelewa kwa sababu kuna kiu.
Tafadhali maliza kazi haraka, maliza haraka, maliza, maliza. Basi nafikiri wamemaliza, asante. Mheshimiwa, tuendelee.
Asante sana programa. His Excellency the Governor, Mheshimiwa Cheboi, Mheshimiwa Makilap ambaye ni mbunge ya Baringo North, Mheshimiwa Chebon, viongozi ambaye wako hapa, waziri ya maji na CEO wake, wafadhili wetu ya Child Fund, Davis and Shalif, rafiki yangu Mheshimiwa Kambala. Naonekana Kambala umekubali kabisa kupeana kiti. Na Mheshimiwa Councillor Chebon ambaye ni mwenzetu wakati tulikuwa County Council, viongozi wote ambaye wako hapa, wananchi, hamjamboni wote, hamjamboni wote, asanteni sana. Mheshimiwa Governor, hii sherehe nilisikia nikiwa mbali, nilikuwa Nakuru na nafikiri hata Chebon alikuwa Nakuru, lakini alikuja mapema, so nikasema lazima nikimbie twende tushirikiane pamoja kwa sababu ya hii kazi ya maji. Kusema ukweli, hii kambi samaki na environment yake, shida kubwa wa Your Excellency ni maji, na ile maji inategemewa ni hii ya Lake Baringo. Vile Kimosop alisema meno ya watu imekuwa nyekundu kwa sababu ya ile chumvi iko kwa hii maji. Na tukipata wafadhili kama Child Fund ambayo wanakuja kureverse hii maji kwa maji safi, sisi kama wananchi wa hapa tunashukuru sana na tunafurahi sana. Child Fund, we are very grateful. Mheshimiwa Makilap, ulisema juzi nitaweka maji ya hii lake safi 42 million. That is the direction. Na mimi nataka kuambia viongozi ya hii kaunti yetu kwamba hakuna kitu ya maana kama ushirikiano. Hapa Kambi Samaki, Your Excellency, watu wengi wanapigiwa kura kutoka governor mpaka MCA, women rep na senator. Na ile watu naonekana tu ni wewe sasa governor na timu yako, wabunge wachache na sisi MCAs wawili. Na tunataka kuona mchango ya kila mtu ambaye anapigiwa kura hapa, ile kitu taletea wananchi. Tukiona sasa governor, wewe na Mheshimiwa Makilap mkishirikiana na waziri wetu na sisi viongozi hapa, I'm telling you this town will develop. Ile kitu imeweka hii town chini sana ni siasa duni ya ukabila. Na hiyo siasa duni ya ukabila, watu nang'ang'ania kitu ambaye hii dunia hawezi peleka, hii ardhi hawezi ongea. Inakuongelesha tu ukiwekwa, wengine nakuja nawekwa, lakini watu wakipata services yetu kama viongozi ambaye tulipigiwa kura, watu hata kukumbuka maneno ya ukabila hapa na kusema iko namna hii, hawatakubali, hawatafuata. Watu wakipata maji, hii town ikikuwa well planned, Governor, this town is a tourism town, na tukiweka hii town vizuri, tutapata pesa mingi ambayo itaweza saidia wananchi hapa. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa na Mheshimiwa Kambala, tulitoa ile barrier iko hapa, lakini I've come to realize tutarudisha hiyo barrier tena, kwa sababu ile pesa inapatikana hapa ya samaki hakuna vile inarudi kwa sisi, na tunataka percentage fulani ilipe bursary ya watu yote yote ambayo wako around the lake, so that ikisemekana hii pesa tumepata milioni 100, milioni 25 inaweza rudia sisi MCAs tupeane hapa bursary kwa wananchi, inarudi kwa njia ya maendeleo ya barabara, njia ya maendeleo ya lami, njia ya maendeleo ya maji safi. Basi watu nafurahi kwa sababu pesa mingi inarokotwa kwa ile. So wananchi, leo tumefurahi ama tujafurahi? Tukipata maji safi ambayo hatulipi rent, kwa sababu ile Mungu ametupatia, tukipata maji safi hapa, Si tunashukuru Mungu sana. Shida yetu inakuanga nini? Si ni maji. So tukipata maji, si lazima kila maendeleo atafanyika. Hata mtu atafanya kitu naitwa kitchen garden. Bwana Governor, watu wanaweza fanya kitu naitwa kitchen garden. Karibu na kwako unaweza panda mboga hapo. Utakuwa unanunua mboga, utakuwa unanunua nyanya, because hata samaki unaweza lete vitu vingine hapo karibu. Otherwise, Mungu awabariki. Wafadhili wetu, we are very grateful. Personally, I'm very happy about Child Fund. I've got a project in my ward, Salabani Secondary School. You funded the 30 million when we had that problem of water. You construct the whole school for 30 million. When we see you coming back again in area of water, then we are very happy as a community. What people want is service delivery. Na wakiona iko maji, iko barabara mzuri, iko hospitali mzuri, iko kila kitu mzuri, nafikiri wananchi watarudisha sisi Chebon. Si uliona hii maneno bana mbaya sana? Ile watu wananchi mnaonanga wakiwa pamoja na nyinyi kila siku, hapana tupa hiyo watu mbali sana. Wacha watu warudie, rudie, rudie na kuleta maendeleo kila wakati. Otherwise, Davis and Shalif, nashukuru Deputy Governor na Governor kwa ile engine ya meli mlileta Kokwa Island. We are very happy. Engine hiyo imetusaidia sana. Na tukikumbuka maji hapa kureverse hiyo osmosis, kuna watu naishi huko. I'm sure this is a very good scenery. Hebu ona ile mabati huko huko ndani na wanakunywa hii maji. Mkimaliza hapa mainland, enda inland, enda tengenezea sisi maji huko tena. Otherwise, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana mheshimiwa. Asante mheshimiwa, ameongea vizuri sana. Vile nilisema mbeleni kwamba sisi kama watu ya Kambi ya Samaki na environs yote tuko na furaha leo sana, kwa sababu hii maneno ya maji imekuwa kera, hata imekuwa ni kama aibu sana, kwa sababu tumeongelelea hii maji tangu mimi nilijua zamani kama iko national government. Wakati county government ilishika, maneno ya maji ikapotea. So mimi saa hii ninafurahi kwa sababu tumerudisha mahali yenye tulikuwa sasa. Tunaanza kukunywa maji ambayo ni ya ukweli. Number 2, hii town, Bwana Governor, ni city yetu. It is our city. Sisi hatuna town nyingine kubwa kwa area hii. Hii ni town yetu peke yake. Na ukiangalia kila siku kukaa bila maji na kukaa bila barabara, mimi nilikuwa najiuliza wakati tulikuwa nafanya siasa, nikasema, nikimwambia vile wanafunzi walisema ati mdomo ya wanasiasa ni tamu. So walisema hapa, lakini wakati wamepata kura ni kama wanasahau. Mimi siku hiyo wakati nilikuwa naomba kura nikasema mimi sitaki mdomo yangu ikuwe tamu, na wakati nimepata watu wanaanza kuuliza. Ndio unaona tukapigania hii maneno. Mimi wakati tulipata tu immediately nilienda Child Fund. Tuliongea sana. Mimi ni ofisi ya kwanza kuingia ya NGO ni ya Child Fund ya Marigat. Na nikapata jamaa anaitwa Chepkuto Sami. Nilipata Sami nikamwambia, akaniambia wako na projects ya kusaidia watoto pande ya Lake Baringo. Nikamuuliza, na sasa maneno ya maji iko namna gani? Akanieleza vitu mingi ile walifanya mpaka hiyo shule mheshimiwa ametaja. Akasema walisaidia. Nikamwambia kama nyinyi mliweza kutengeneza kitu ya 30 million, si ni kumaanisha nyinyi mko na uwezo kubwa sana? Akaniambia lakini ndio wanatumia baya watu wengi. Kwanza tukaanza tukaandika barua. Akanisaidia tukaandika barua ya kuomba pesa kwa Friends of US Embassy ya Koroto Women Group, na wakapata hiyo pesa. Walipata around almost 1.2 million. So wakati tumemaliza hiyo nikamwambia na hii maneno ya maji. Sasa tukasukuma, sukuma, sukuma kidogo. Siku moja akaniita akiwa na Nathan. Nathan Mutuki. Tukakuja tukaongea, akasema ni kama kuna kitu inakuja hivi. Pia gavana akashika, gavana aliposikia ni maneno ya maji ya Lake Baringo, akaniambia hiyo hata hatuwezi taka nini, hatuwezi taka kikwazo hata kidogo, inataka hii kitu iende tu vile tumesema. So gavana akashika. Na unajua yeye akishika, sasa yeye ndio boss. Yeye akasema hii lazima itafanyika.
MP kidogo kidogo, siku moja MP ananipigia simu akiwa na Nathan. Anasema sisi tumekutana na ndio tuko kwa PS, tuko kwa waziri ya maji na maneno imeingia. Sasa ile yenye Nathan alikuwa anasema wanataka kufanya ya maji ya 2.5 liters, 2500 liters per hour, imesukuma imeenda mpaka karibu 10,000 liters per hour. Sio sasa itaponesha. Mimi nikaona ile maombi yenye tulikuwa tunasema imejibiwa. Na ni kweli hizi vitu yote tukiweka Mungu mbele, kila kitu inawezekana. Na mimi najua watu ya Lake Baringo mara mingi wamelia maji, wamelia maji na kutananga kila siku wanaenda maji Marigat. Hakuna mahali pengine inakunywa kama samaki, si ni Marigat? Wanaenda Marigat. Lakini Mungu ile nyinyi mumeomba kila siku tangu siku hiyo yote amejibu maombi yenu, na najua kwamba wakati wowote sasa tutakunywa maji. Si leo kama amekuja kulaunch na MP, si sasa mnakunywa maji ya ukweli? So mimi sitaki niongeze maneno mengine. Ile kitu tunaomba ni gavana, wakati tulisema sasa inakuja kulaunchiwa, tukasema hatutaki tuaibike hapa, tukaleta tinga, kaunti hawakukuwa na mafuta, lakini nilipoongea na gavana mafuta ilikuja. Mafuta ikakuja, ndio mnaona nyinyi, mnaona hapa imeng'ara sana kwa sababu ya mafuta kidogo ile gavana ametupea na tukatengeneza hapa, na sasa ndio unaona tunakaa starehe. Kuna ile milima iko pale inaitwa Marambasesha. Kala kwa meje kebal tumechimba. Si tumechimba tumemaliza. Na tumeandikia barua watu ya KeNHA. Wakati wanatengeneza ile barabara nyingine wanakuja kutengeneza hii. Si itakuwa imefungua area hii. Ameche kityo keng'eten watu ya kambi yote. Kila mtu mwenye naishi hapa. Bora wewe ni mtu ya kambi ya samaki, tafadhali wacha hiyo lami ikikuja, maendeleo ikikuja, tufanye kazi. Hii ni mali yenye hata mtu astahili kutafuta kazi kwingine. Kazi yenye iko hapa itaajiri kila mtu hapa. Tufanye tu kazi. Sisi ni kuleta barabara, tulete maneno ya stima, maneno ya security lights pande hii, tulete maji. Nyinyi ni kufanya nini? Ni maendeleo tu peke yake, si ni kutumia. Otherwise, mimi nataka niwaambie nyinyi watu ya Lake Baringo. Nataka niwaambie kwanza, niambie asante sana. Asanteni sana, mniruhusu niseme hiyo. Asanteni sana kwa kunipea mimi kura siku hiyo. Asante sana kwa kupea siku hiyo Gavana Cheboi. Asante sana kwa kupea Mheshimiwa Makilap. Asante sana kwa kupea Mheshimiwa Lekakimon hapa. Asante sana kwa kupea leaders wote ile tulichagua, including our president. Kwa sababu sisi ni watu tunataka kufanya kazi pamoja na tupee nyinyi kazi, tudeliver kila kitu ile mlituambia. Na wahisani wetu mtushike mkono. Mtushike mkono kabisa. Tukikuja kwa mlango yenu, tukibisha mtufungulie. Mtusaidie ndio tuende mbele. Otherwise mbarikiwe sana. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana, makofi kwa Mheshimiwa Michael Cheboi na pia Mheshimiwa Lekakimon. Kwa hivyo kwa sasa hivi namuita CECM, Waziri wa Maji, atakuwa na majukumu matatu: kutambua wafanyikazi wa idara ya maji, pia atambue mwenzake waziri, alafu baadaye wahisani ambao watatambulika, na ukishamaliza waziri utamuita Regional Director Bwana Ngugi baada ya hapo. Asante.
Asante. Your Excellency, our Governor, Area MP, Joseph Makilap, our two MCAs, wa Ilchamus na wa Samasoi, our partners na wananchi wa Kambi ya Samaki, hamjambo. Kabla sijatoa remarks yangu, ningependa kukaribisha mwenzangu waziri wa Blue Economy, kwa sababu ukiongea maji lazima uongee juu ya samaki. Na pia namuita kama kuna staff wengine, niko na CEO wangu wa maji akuje, na kama kuna staff mwingine wowote wa maji kwa upande hii, tafadhali kuja niwatambulishe.
Haya, Madam CEO, kwa dakika 1, salamia wananchi.
Asante sana waziri, Your Excellency the Governor Baringo County, Mheshimiwa Makilap ambaye uko hapa, waheshimiwa wengine, our partners being led by Child Fund Director Africa na wenzako wote, viongozi wote ambao mko hapa, mawaziri hapa, wananchi na wamama na vijana, hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana. Kwa majina naitwa Madam Milka Toromo. Mimi nasimamia upande wa maji, nafanya kazi na waziri. Mimi sina neno la kusema ila tu ni kushukuru partner wetu ambaye siku ya leo tunafanya engagement. Na engagement ni sherehe ambaye baada ya engagement unajua mtoto atazaliwa. Akizaliwa tutamchunga, ama namna gani wananchi? Tutachunga yeye. Asante sana. Kwa hivyo nataka tu niwashukuru all the partners who are here for the work that you've done. It's a deserving case and we are going to work together, and thank you so much, Your Excellency, for the great partnership that you are actually working to support Baringo County and ensuring that mambo ya maji tunapata. Asante, Mungu akubariki.
Thank you, Madam CEO. Wacha nimpe my sister Blue Economy, salamia wananchi. Asante.
Bwana asifiwe. The Excellency the Governor, our MP Joseph Makilap, Mheshimiwa, our two MCAs, Director Programs and Sponsorship, pamoja na our country director also kutoka Child Fund na Davis and Shirtliff, viongozi wote ambao uko hapa, chiefs, ward admins na admins, wazazi pia, kwa nimeona watoto wa shule, ladies and gentlemen and all protocols observed, habari yenu. Na kwa sababu hii ni function ya kwanza mwaka huu, wacha niseme Happy New Year. Naona tumeanza mwaka vizuri sana kwa sababu kuna wimbo imeimbwa na imevuma sana. Inasema, minji minji lakwe akole mali safi chito. So mimi ni waziri wa agriculture, sikuloku chich mali safi, ukele kaam samakian, si ndio? Akune, akuluche, ako yekile minji minji lakwe yesmilen, kuchich na kiloku baibait, si ni kweli? So Child Fund, asante sana kwa sababu our teeth and our bones also. Achek chepyosok, nyele kowek chochech kulo ye kiye chumvi mising kulyanin, kuilyo sait age haraka sana. Na nasema asante kwa sababu hiyo imekuwa sorted. Kwa blue economy, ninajua kwamba kwa hali ya samaki, hii bahari itatulisha vizuri sana. Na maji inaitwa ile enabler ama ni kati ya ile blue, you know, ile inasaidia nini economy ya blue economy. Yekile blue economy kumito ne tourism, mito samakinik cho, mito ne age am bahari ino, wanyama, kila akot rangi cha kisolen jeans ko kibunu yweyu. So komito chito age nanyoru rabia chachang ak kamakinyoru achech. So lazima kenamgei eun ak ketoben korenyo kwanza kele rasilimali tugul chekikonech Mungu inakuja kwetu. Rasilimali yote yenye Mungu ametupatia tuweze kukuza na kufanya kwamba ile mahitaji yetu yote tutajukumika na kufanya kwamba itakuwa sawa kwa namna ya kufanya maisha yetu ikuwe bora. So nimeleta salamu nyingi na ninasema sana, Bwana Governor, thank you so much kwa sababu ya extension officers. Bahari pale, yeking'et tukivua samaki yote, hautarudi tena. Samaki pale ni kama ng'ombe pia. Yemokirib kumingekitu, si ni kweli? So tunataka ile nets ambayo inatumika kuvua samaki, ile ikuwe standard ya kushika samaki yenye imekomaa, sio samaki ndogo, kwa sababu kama tutakuwa naenda huko kila siku na kutoa yote, na siku hizo zingine si tutapata njaa pia? So hii ni rasilimali ya ajabu, na tukichunga tutaweza kuwa na ile maendeleo ama sustainability kwa economy yetu. MCA wetu Cherambor na MCA Lolkisoi, nasema hapa ichungwe sana, na hata kwa public participation. Lekakimon, sorry. Na wewe unakuanga mkali kwangu sana, Lekakimon.
Wakati tutavuka upande hiyo na kuhakikisha kwamba watu wa upande hiyo wamepata maji, landing beach pia iko, tuweze kuchunga sana hiyo bahari yetu na tukue kwa umoja, kwa sababu wakati watu wanakuja Baringo hawaangalii ni nani ako Baringo, ni watu wote wenye wako Baringo, si ni kweli? Wale watakula samaki, wale watakaa kwa hoteli, wale wote watafanya biashara, ni watu, sisi ndio tutapatiana hiyo biashara, na hiyo pesa itakuja kwa mifuko yetu. Mbarikiwe sana, and Your Excellency, I say again, thank you for giving us extension workers.
Thank you, Waziri. Kwa sababu Afric Kiptanui alikuwa ametoa remarks yake, kindly ningependa kuita Christine Muchemi wa Davis and Shirtliff. Kindly.
His Excellency Governor Cheboi, Honorable Makilap, area MCAs, CECs, and directors from Child Fund, all protocol observed. Good afternoon. Kwa majina naitwa Christine Muchemi from Davis and Shirtliff, and before niendelee my two remarks, I want to welcome my colleagues tumekuja na wao, wanaweza simama and they can wave at us. We have Mr. Bernard Rono, he's the water treatment manager, Davis and Shirtliff, and Mr. George Kioko, water treatment engineer, stationed in Nakuru office. Christine Muchemi is myself, I'm also a water treatment engineer. And Child Fund came to us about 2 years ago looking for a solution to treat this water kwa ajili ya watu wa Kambi ya Samaki. And for 2 years tumekuwa tukitafuta solution ku ensure that we give you a world-class system, that the water that you're going to take itakuwa maji safi na itakuwa maji ambayo haitatudhuru. And as Davis and Shirtliff, in addition to providing a solution, we saw a need and we decided hata sisi we will partner together with Child Fund. And we also thank the county government, because the county government has brought this baby from being this small and expanded it so that more of the community wataweza ku benefit from this particular project. As Davis and Shirtliff, nataka kusema maneno mawili. We will make sure that we bring you a world-class system. Ile kazi ambayo tutafanya hapa itakuwa the same na kazi ambayo zinafanywa nchi za nje. Lakini kitu ya pili, tutataka kuongea mambo ya sustainability. And I think this is something we have discussed at length. We want to make sure that this particular project will come to benefit generations to come. The effects of fluoride ambazo tunazijua. Fluoride inatuathiri meno, inatuathiri our bones. We want it to stop so that future generations to come are going to benefit from this particular project. So we are going to leave the responsibility with the community. We are going to leave the responsibility to the implementing partners to make sure that we ensure we maintain this system so that 10 years, 20 years, 30 years to come, wale watoto wanazaliwa huu mwaka hawatakuwa wakisema mambo ya fluoride. Asanteni sana.
Thank you, thank you so much, Madam Muchemi. Kwa sababu ya wakati, ningependa kuita one of our key partner, Duport, Engineer Shiru, make his remarks.
Thank you. His Excellency the Governor of Baringo, Joseph Makilap, Honorable Member of Parliament, Baringo South, area MCAs, local leaders, all protocols observed. Mr. Chege, Regional Director, Africa for Child Fund. Today is a great day. Leo ni siku kubwa na mimi nasikia moyo wangu ukidunda, na kuna sababu, na tulikuwa tuna discuss na Kimosop wakati nilikuja hapa 2 weeks ago. My first visit to Lake Baringo was about 20 years ago. I was still a high school student. We had come for a geography trip. And the gentleman who took us For a tour into the Lake Baringo had brown teeth. Let me use that term. And one of the students asked the gentleman, because they thought he had applied something on the teeth. So they asked him, "What is this you have applied on your teeth?" But the gentleman was kind enough, so he explained to us about the problem here. That was 20 years ago. I did not know that today I'll be here providing solution to the community. Si hiyo ni kazi ya Mungu? And it has a reason, because when Child Fund came to DuPont and they said they want to do a community project, they had several of them. And Nathan mentioned to me Kampi ya Samaki. It was a no-brainer because that picture 20 years ago came back to me. Okay? So today I'm celebrating as you are celebrating because I've seen this problem. I saw it 20 years ago, and now I'm providing solution to the community. So many of us are asking, who is DuPont? So DuPont is an American company. We are a science-based company, and we provide innovations to solve some of the toughest challenges that the world is facing today. Of course, water is one of them. I've heard since independence, nobody, or since Kampi ya Samaki existed, no one has provided solution to the fluoride problem. So through our science and our innovation, DuPont is going to give you a solution. So we have donated $50,000, that's about 80 million Kenya shillings, to this project. In addition, we have also donated the technology, the membranes that are going to remove fluoride from the water. That will be a DuPont technology. So we are going to work with Davis and Shirtliff and Child Fund. So Davis and Shirtliff is our implementing partner. So they are going to build the system for you. And then we are going to donate the membranes that are going to remove fluoride from the water. So DuPont is a science-based company. And as I said, we solve some of the world's toughest challenges like we are going to do here. Secondly, water is an essential to life. But also, if you are not taking the right water, that water can actually take your life away. We know the effects of waterborne diseases, which are also here apart from fluoride. So the technology we're going to give you is not just going to address the fluoride problem, but even the waterborne diseases like amoeba and cholera will be a thing of the past. So it's our hope that when we come here 5 years from now, the children that are going to be born today will not have brown teeth. Yeah, the girls can smile, can have a confident smile. I was told that there's a more serious problem, because I was told actually the members of this community cannot be enrolled into the armed forces, into the police, or even into the prison services because of brown teeth. When you go for recruitment, the first thing they check is, do you have good teeth? So we are actually protecting the generations to come to make sure they can thrive. Okay? So I've seen a lot of commitment, starting all the way from the governor. I sat with governor in his office, and I've never seen such a commitment to this project from a leader of his caliber. I can assure you, your governor is 100% committed to this project. Your area MP, we also met the same day, very committed. All the local leaders, all the way to the grassroots, 100% committed. So I'm saying as DuPont, we also don't have an option. We are going to be committed to this project to make sure it succeeds. So you can count on us. So even after implementation, you will be seeing my face coming here to check how is the project doing. And that's what we call sustainability.
So I would like to thank everyone, but also, you know, we talk about the SDG goals, and one of the key one is actually on provision of clean water and access to sanitation. And that goal actually contributes to also another goal, SDG goal number 3. If you read about it, is about well-being, okay, and good health. So this project is going to kill two birds with one stone. And I know why the governor is committed to this project. Without clean water, you cannot achieve the rest of the SDG goals. They are all anchored on provision of clean water. So thank you very much. And we are happy to partner with Child Fund, with Davis and Shirtliff, and more so to partner with the local leadership, the county government of Baringo, and the local leaders. Thank you very much, and God bless you.
Thank you so much, DuPont. Because of time, I just want to take this. I want to welcome the Director, Africa Regional, Chege. So kindly you can come and identify. You can, sorry. You know, I was following protocol.
I will invite the country director.
Yeah, I thought that's okay, Madam Alice.
Thank you very much. There are many directors here, so it's allowed to be a little confused. But I'll take the honor of inviting the regional director for Africa. But since I have the mic, Your Excellency, the Governor, the area MP, MCAs, distinguished guests, my regional director for Child Fund in Africa, who is a connector actually, defines who Child Fund is. Child Fund connects children with who they need, institutions, resources, people, to enable children grow up healthy, educated, skilled, and safe. And in fact, it's Mr. Ngugi who introduced Child Fund to DuPont and to Davis and Shirtliff. And great to see the representatives with such zeal and commitment to provide such incredible solutions of first-class, world-class technologies that will enable everyone in Kambi ya Samaki to experience a Keringet without paying a coin. You will have real clean water without paying a coin. Thanks to technology and the solution providers. Thank you so much, Davis and Shirtliff, and together with DuPont. And for Child Fund, we're here to really grow connections and make it a reality. Today, the child, I think, is being conceived. And we do hope that in 8, 9 months, there'll be delivery of a healthy project that is going to transform lives here. And it will take all of us. I like it when the governor, His Excellency, came and were greeting him. He says, "Because we need each other." Let this tagline really continue across board, that we all know we need each other, because it takes a village, Your Excellency, to raise a child. That's an African proverb. And it takes real partnership like the one we have exhibited here to enable the people of Kambi ya Samaki get water. Really, the problem is huge, and this project management is not just another tick the box solution, but it's real. That I think 2014, another study was done, and it found that the level of chlorine per liter in this very lake is 35 times more than that which is required by WHO standards. So it's a real health hazard, and this coming from water, coming from food, from endemic communities like here, is what is causing the joints, the bones, and the teeth, really a health issue for our people. And therefore, as it says, water underpins development. It's going to be, the Ministry of Agriculture is here and they are saying, you know, let's be productive. You cannot be productive without good health. You cannot go to school Without good health. And so it's really good that water is life, and today we are birthing life, conception of a life that I believe each one of us is going to do what it takes to make it delivered well in time, so that as a colleague from DuPont said, the next 5-year-olds are going to say fluoride is of the past, it's no longer the issue, and other waterborne diseases. So thank you so much for having us here, and we'll continue together with you as Child Fund. And I know my regional director will talk about it, because Kenya champions actually many solutions, and we know that fluoride is not going to be a problem that is only here, it's in many other places, and definitely we want this success here to be what will be replicated, like our regional director told us yesterday, to set pace for other places to see same solutions. So without further ado, I take this honor, my palm pleasure opportunity to invite Mr. Chege Ngugi, our Africa Regional Director, to speak to us. Mr. Chege.
Honorable Mr. Cheboi, Governor, Baringo County, Honorable Makilap, MP Baringo North, MCAs with us here, former MCAs, all the leaders that we have here, our partners from DuPont, Davis and Shirtliff, Central Lift Community Development Organization, and there's another partner that I would want to recognize called Hand in Hand. Mr. Kahora, maybe you can. They are bringing a very important component here. They are going to train the Water Users Association in marketing, entrepreneurship, to make sure that our water will help us build the system further and sustain it. So we are happy that you have joined us. Allow me to break protocol, Your Honorable, just to have my colleague Isa Kipera to say something. Daktari, please.
It's okay. Regional Director, as you come, the sun has moved because of the shots. We wish to shift, we speak from this point and now face here because of the, okay, simama hapa because of the sun, so that they can get the best shots. Yes.
His Excellency, the Governor, Honorable MP, Honorable MCAs, national government and county government officials, my country director, our director Africa, our partners from DuPont, Engineer Alex, partners from D&S, Engineer Christine, our friend from Hand in Hand East Africa, ladies and gentlemen, this is a day of success. It's a long journey, as you have heard it, but I want to cap it with one word. His Excellency the Governor has really, really made it at this level. This project was small, it was experimental, but the governor says there is no time to make experiments. It's time to deliver, and we want to thank you very much, and we will walk this journey together. Asante sana.
Thank you, Daktari. You know, in every household, there's somebody who makes things move. This is the guy. And the governor can agree with me. Yeah. So thank you, Your Excellency. Nasikia hapo mambo ni matatu. Matatu tu, nasikia ni Beek, Ngare, Ekipi. Mnakubali na mimi? Nasikia ni mambo matatu. Pia mambo ya maji ni matatu. Mambo ya maji ni ngapi? Matatu. Afya, elimu na wealth. Wealth nini kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili? Yeah? Ustawi na uchumi, mambo matatu kwa maji. Afya, elimu, watoto wetu wataelimika, na mali, tutakuwa na mali kila mtu. Kwa hivyo, governor na sisi tuna mambo matatu. Lazima hayo mambo tutimize. Kuna njia ingine ama kunayo? Hakuna, na tunaanza leo. Wacha niwaambie just one thing to show how water is important. During COVID, You all remember COVID. A number of international governments bought all the vaccines. Africa was left without vaccines. And they expected that many Africans will die because of COVID. But what saved Africa? One thing, water. By washing our hands, ensuring that we are able to wash our hands. That is what saved Africa. So we are sure the prescription that we have gotten here of getting fresh water, potable water, that we are going to treat all the diseases, all the challenges. Governor, Baringo will be flying in everything. Shule za Baringo, kutoka Baringo North na hapa, watoto wanapita vizuri sana. Na pia tutaleta kitu kingine muhimu kwa Kenya, umoja, united. Sasa wasichana wetu tutajua wanaenda Nairobi wapi, wakicheka, kila mtu anataka kuwa msichana wa Baringo North. Mnaona? Sasa ndio hiyo, tutafungua mambo mengi na kitu kidogo tu. Kwa hivyo, kile pia tunajua, we know water is child right. Water is human rights. Even our constitution, the 2010 constitution, requires, we are obligated to provide water. So what we are doing here as an organization, as county government, as national government, as private sector, we are honoring, we are complying with our own constitution that we are providing water to our children, water to our communities. And the most important thing for me is somebody said here that tuna pesa mingi, tulikuja hapa ni kamjengo kadogo, kamradi kadogo, hatuna pesa. I can tell you, what we have is partnerships. Walisema umoja ni nguvu. When we started this project, Child Fund and DuPont had 16 million. And this project now, I'm told, is project worth 62 million. Mnaona 16 million imekuwa 62 million. Four times that. Why? Partnerships. Hakuna njia ingine, hakuna mambo matatu, mambo ni partnership. Just that. So we want to make sure that this partnership, for it to deliver, there is one critical thing, just one, that we have to make sure it's happening. And I can say our partners have demonstrated that. But that's not enough. One critical thing that we have to ensure as an organization that is leading this is timely delivery. Once you have committed yourself that this is our contribution, we will only be able to deliver this project if we are able to deliver on time. So I'm appealing to all our partners here, everybody. Once you have put your signature there, committed yourself, please honor that. That's the only way we can be able to deliver this project. Vile nisikia chairman akisema, hii imeenda. Itaenda ndio, lakini lazima tuwekelee pesa kwa meza. Hakuna njia ingine. So we have to do that. Na vile Alice amesema, yes, this is somebody said, Madam CC Water, Chief Officer Water, that this is a baby. We are conceiving a baby. This project is 8 months, if all goes well. So, and you know a baby is conceived, then 9 months we deliver the baby. So 9 months we should be here celebrating that baby. And somebody has said it may be a twin also. Twin birth, not even one. Because they are saying this is small. We want more project to be born out of this. So we may end up with having a twin child, twins now. So let's do our part, and we are sure we'll be able to deliver on that. And Governor, Your Excellency, I can say we have one advantage here. And Christine and Engineer Mucheru, engineers hao wawili wamesema, we have the best technology in the world here. We are very far from Nairobi, we are very far from America, but we have the best technology. The technology that is being applied in America is now being applied in Kambi Samaki through the courtesy of DuPont and Jarvis and Shirtliff. What else do we need? Technology is an enabler. So we need to make sure that we are taking advantage of that.
I think the other important thing that, and we have seen that, we have said water is health. It's embarrassing to see our mothers and grandmothers suffering from skeletal fluorosis, something that we can cure. So we're hoping the generation coming out of this project, we are going to that be the end of skeletal fluorosis in Baringo. And you can see, we are not bringing any medicine. We are not bringing technology of medical technology. Just creating, treating one problem, just one, water, will solve so many things. And I heard Madam Minister of the Blue Economy, how much potential we have here. A lot of potential. We are talking of youth unemployment in Kenya. It's one of the highest. If we are able to resolve this, that will no longer be a problem of Baringo and beyond. And I'm happy to hear Hon Makilap saying this water can serve 42 million. There you go. Why not? So I think and that's what we need in life. We need to be ambitious. We need to be bold. That's the only way we can develop Kenya. So for that, I want to thank our colleagues from Davis and Shirtliff, members of Parliament, Makilap and others, and DuPont for that partnership, and Governor, that we are here as a team, so that you can see the expectation that we are seeing here is up in the sky. We don't want to embarrass them. And we don't want, like the children said here, snail speed. Mwendo wa konokono. So wamesema hivyo. Hatutaki. Hii project wamesema 1981. We are saying 9 months, 8 months, 9 months at latest. Let us not embarrass our students, our children. Let's give them that. They have request for it. Let's honor them by giving them that. And the last point that I want, two points. One is the ownership of this project. This project is not owned by Hon Cheboi. It's not owned by Hon Makilap. It's not owned by Child Fund, DuPont, or Davis and Shirtliff. It's for this community. It starts here, and they say charity starts at home. If we don't look after this project, we'll be lost. So I'm requesting the community of here, Kambi ya Samaki, Chairman Kimosop, you are able to do that. You have demonstrated you can do that. Once you read, we will follow you. There's one African proverb that says, "He who climbs deserves a push." If you don't start climbing a tree, nobody will push you. But if you start climbing a tree and you get stuck somewhere, you get somebody to push you up. So do that, Kimosop, and you are sure you have these partners behind you. So ownership, and one, that is the first step of ensuring sustainability of this project. Without that, we cannot. We have seen other development projects in this country where NGOs and partners come, drill boreholes, other project, they go. 6 months down the line, they come knocking. "Project yenu imeharibika, kujeni mtusaidie." That's not what we want here. We want ownership. We want sustainability for this project. And it is so doable. We are not asking for any impossibility. And I'm happy to hear you already have a water users association. That's another entry point that you can be sure of that. The last thing, Your Excellencies, I am in charge of Africa, nine countries, starting from Ethiopia, Kenya, Uganda, Zambia, Mozambique. We go to West Africa, we are in Senegal, Sierra Leone, the Gambia, and Guinea Conakry. I'm based here in Nairobi. I'm a Kenyan, but I'm an African. Na mimi nafurahia kuwa Mkenya because I'm here. And I always tell my people, nobody is coming to build Kenya. It's us Kenyans. How much has donors put in this country? It's us Kenyans. And nobody's going to build Africa. It's us. Now, building Africa will start here. Okay? If this project succeeds, I'm telling you, partner donors and partners like DuPont, Davis and Shirtliff and others, they are going to support this in other countries. But if we fail here, we will have failed Africa. We will have failed Kenya. And for me, I don't think that's what I want. I want success. And they say success attracts interest. If you succeed, I can tell you, Your Honorable Governor, if this project succeeds, you'll get more of such projects, more people wanting to be associated with this.
So that is the secret here. And I'm requesting for an honor from you. We succeed so that we can take this project to other countries. Because I was working in Ethiopia 5 years ago now. We had the similar problem in Oromo. We were drilling a borehole. We got a borehole that had two big problems. One was hot water. The water was very hot. Then fluoride. When we got that money from UNICEF, we had not foreseen that. So we had to look for money to look for defluoridation and treating the hot water. We had big problem in Ethiopia. I'm not speaking bad about that country, but it's not as advanced as we are here, that we have DuPont and Davis and Shirtliff that are giving us the right technology. We had to go back to the used bones to do reverse osmosis to remove fluoride. We are lucky that we have this technology with these partners. So let's take advantage of that. So, and I say Kenya is a forerunner to many of things. We are known in Africa as champions. Let's retain that title. Let us not lose it. Here we are. So I want to say thank you to everybody. And I look forward to coming back here in 9 months, seated here the way we are, to launch this, to commission it, and take that water, drink that water. Instead of coming with bottled water all the way from Nairobi, we will sit here, turn on the tap, take that water, and even possible bottle it and go with it to Nairobi and demonstrate. We can do that. It's doable. So that's what I look forward for. And I'm happy to hear Sarabani. We were there. We started it with the late Minister Magoha, with the Minister Hon Chelugui, Honorable Chelugui. And there were doubts whether we'll be able to deliver. Within no time, we have a new school there. So that just to demonstrate that as an organization, we are here to deliver. Our name is very important. But the most, most important thing why we do that is one, children. We want children to get their rights. We want them to grow healthy, secure, educated, skilled, and safe. That's why we do all this. And we have no, our efficiency for us is critical. So that's why you hear me insisting 9 months. Daktari Issa knows that. They know what we agree is 9 months. There are no two ways. And so there we are. And I can see Honorable Cheboi is telling Governor, saying, don't worry, that the Nyahunyu will not fall on you. I'm here for you. So thank you very much, and God blessings as this project starts. Is our project, is our baby, and we are going to deliver a healthy baby that will live long, long, long years. Thank you very much.
Thank you, Director Chege. Thank you, thank you so much. I just want to give my brother Hand in Hand to say something in 2 minutes because of time. Kindly.
So Bwana Governor, Makilap Area MP, MCAs na all MCAs, wananchi ambao wametunukiwa baraka ya maji, hamjambo? Hamjambo tena. So kwa majina naitwa Daniel Kaihora, natoka Hand in Hand Eastern Africa, na mradi huu ni muhimu sana katika kusaidia community hapa. Na kama Hand in Hand, Child Fund walipata kutu approach tupate kusaidia hiyo association ambayo imeanzishwa hapa. Isiwe tumeanzisha tu CBO ikose kuwa sustainability. Sisi kama Hand in Hand tuna train kuweka biashara. Element ya nini? Ya biashara. Hatutakuwa tunakunywa maji hii ya Dasani hiyo miezi 9 ambayo tumeambiwa. So tutatembea na nyinyi pamoja kwa hiyo miezi 9 kuhakikisha kwamba mnaifanya kibiashara. Tutakuwa na maji ya nini? Yeah? Tutatafuta maji, eh? Tutatafuta jina ya kuweza kuipea kwa sababu tutakunywa maji baada ya miezi 9. Sawa sawa. Hiyo CBO ambayo imeanzishwa, mko tayari tuweze kufanya kazi? Mmesikia tumepewa miezi 9. Kwa hivyo tuna kazi ngumu sana. Kando na hiyo, tunafanya project ya sunflower na kupitia CEC wa agriculture tunaweza kusaidia wakulima kuweza kuaggregate ama kuleta pamoja watu wajue ya kwamba pia sunflower itakuja kutusaidia kuunda miundo msingi ya mambo ya mafuta, kwa sababu tuna import sana mafuta kutoka nje, inakuwa bei kali, na tukipata, kwa hivyo tunaweza ifanya hapa Baringo, si inaweza kuwa jambo mzuri? So tutafurahia sana katika huo mradi. Asanteni sana na asante sana Bwana Governor kwa hiyo support. Thank you.
Thank you, Hand in Hand. Your Excellency, kabla sijaita our area MP, allow me to say two things. Your Governor, the coverage of water coverage in this ward At this time, we are 38%. Saimosoi Ward, we are 38% water coverage. Ilchamus Ward, we are at 41%. Na I can remember, Governor, during your campaign, one of your key manifesto is about partnership and linkages. That's why, Governor, we are here today because of Child Fund, because of Davis and Shirtliff, because of DuPont, and because of Hand in Hand. Because ulisema ya kwamba lazima tushikane mikono na wahifadhi wetu, ndio sababu leo tuko hapa. Wananchi wa Salabani, hamjambo tena. Mmeambiwa kwamba kuna mama amepata nini? Sorry, sorry, watu wa Kambi ya Samaki. Mmepata nini? Mmepata nini? Mama amepata nini? Ameconceive. Na shida tuko nayo sana Baringo, sio ati Baringo governor, maji haijapatikana Baringo ama boreholes haijatengenezwa, ni ownership. Hatujawahi letewa project alafu sisi wenyewe tukachukua kama yetu. Tunaitumia, ikiharibika tunasema county wakuje watengeneze ile maji yao. Na mjue ukweli, mjue ukweli, maji sio bure, si ndio? Ndio kwa sababu ile kitu unalipia utaichunga, si ndio? Kwa hivyo tujitayarishe ya kwamba huyu mtoto akizaliwa lazima tumshike mkono atembee mpaka siku ataanza kukula chakula ngumu na awe mtu mzima, kwa kulipia maji na kuchunga haya maji ambayo tumeletewa. Sawa, wananchi wa Kambi ya Samaki? Ili kusudi wale watoto ambao wale wasichana wadogo na vijana, miaka yao kesho wakisimama kama sisi, watasema hakika ile committee ambayo ilisimamia hii maji wameichunga mpaka tukaikuta sisi. Kwa hivyo sisi hatuna kusudi, lazima tuendelee kuichunga. Your Excellency, Child Fund, DuPont, we have so many boreholes in Baringo. But tuko nazo mingi ambayo we still battling with the problem of saline. Tunachimba, tunapata iko na high salinity. Asante kwa hii, lakini mkiendelea, muende muangalie pia, turudi. I know our governor cannot rest until watu wa Baringo wapate clean water. Na hakika, ukipata maji safi, tumereduce mambo ya health by almost 30%. Na tumeincrease food security. Kuna mtu alisema hapa tutakuwa na garden, kitchen garden, si ndio? Wamama wataweza kujitengenezea mboga, na unakula mboga fresh, wewe ndio unapiga dawa na wewe ndio unajua unachuna wakati gani. Sio ile mboga unaenda nunua ambayo kama mtu alipiga dawa jana na akaamuka asubuhi akakuuzia. Utakuwa na mboga yako. Watu wa Kambi Samaki, hii area ni mzuri sana kwa miche ya matunda. Mangoes. Wale ambao wametembea njia ya Iten, mmeona ni rocky place, lakini si mangoes imetoka, si ndio? Kwa hivyo tunaweza badilisha mazingira ya hapa na kubadilisha hata haya miti kwa kupanda miche ya matunda. Tukipata haya maji, waziri wa agriculture ako hapa, atakuja kuwafundisha jinsi ya kupanda miche ya matunda, ndio kusudi tupate matunda na tuuze na tuwe na pesa mfukoni. Si ndio, wananchi? Kwa hivyo hii project ambayo inamalizika kwa muda miezi 9, sisi tutaomba, najua governor, mtakuja kufundishwa jinsi ya kuitunza ili kusudi iwe sustainable kwa muda mrefu. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo wakati, it is my pleasure, wananchi, nikaribishe your area MP, Honorable Joseph Makilap. Karibu.
Asante sana, Waziri Tamar, Mheshimiwa Gavana wetu wa Baringo, Na serikali yake yote ambayo wako hapa, waheshimiwa MCA Cherombor pamoja na MCA Lekakimon, wale wamekuwa MCAs mbeleni kama rafiki yangu Mheshimiwa Kampala, Kanali retired Moses Konyike ambaye yuko na sisi hapa, watu wetu partners wakiongozwa na Child Fund Kenya na Afrika, watu wetu wa DuPont, Davis and Shirtliff ambayo wanaongoza kwa maneno ya teknolojia, walimu ambayo wako hapa, viongozi, hamjambo. Mimi nimekuja hapa siku ya leo kuungana na gavana Nairobi, gavana pamoja na wananchi na partners, mupokee salamu ya waziri Bwana Njeru, Minister for Water. Anajua tuko siku ya leo hapa na amesema sio mwezi 9, mwezi 8 yeye mwenyewe atakuja ili tuweze tuzindue hii project wakati ambayo tumemaliza. Vile vile mupokee salamu ya PS ya maji, Mheshimiwa Korir, sorry, Korir, Permanent Secretary for Water, ambaye ametushika mkono pamoja na waziri katika hii safari. Mnapokea? Kwa hivyo gavana, mumesikia hii safari ilianza vile Tobona alisema 1980s. Hata wakati CDF ilikuwa inajenga hii tangi, hawakuwa na mpango ya maji safi, walikuwa na maji kutoka huko iletwe hapa isambazie watu. Because that was what was available and that was what was mentally technological that bring water to the highest level and distribute, because fetching water in Lake Baringo has become a menace because of crocodiles. It has now undergone a lot of transformation, mabadiliko kubwa, na sasa tumeleta teknolojia, the best technology from Davis and Shirtliff pamoja na DuPont. Mimi wakati nilishika usukani pamoja na Cherombor na gavana, tukasikizana tushikane mkono kuhakikisha tumebadilisha mkondo ya siasa na maendeleo katika sehemu hii. So kwa hivyo wakati nilipata report kwa MCA na gavana ya kwamba kuna partner Child Fund na DuPont, they were able to mobilize resources to the tune of 16 billion, yeah, 16 million kwa hii safari ya kubadilisha maji ya Lake Baringo iwe maji safi ya kukunywa. Nikauliza MCA, that is a brilliant idea. Hao partners walikuwa wamenitafuta tafuta kupitia engineer yao hapa. Wakati tulikutana na hawa tulishika network faster faster. Najua mimi ni mtu wa network. Na wewe Director Africa, mimi nikiwa mjumbe ya Baringo North, mambo ni mbio. Hakuna watu lazy lazy katika hii Baringo North. Hao maengineer yako including director, unajua wakati mlinishika mkono nikaambia nyinyi safari ni mwendo. Pamoja na ile yote Engineer Alex hapa. Alex, wakati mlitafuta mpaka Koriema niliwaambia nyinyi kama mnataka PS, I will fix. Kama mnataka cabinet secretary, I will fix. Did we not fix? So kwa hivyo nikasikia project, nikaambia Cherombor na governor, no, we are not going to rely on partner pesa ya Msaada peke yake. What do we do as a country? What do we do as a people? Nikashika mara moja mbio, nikapatana na PS na Waziri Njeru, nikamwambia, "Hey, and the good thing with this thing, there is a scientific study on the levels of fluoride here in Lake Baringo. There was a scientific study on the skeleton, the effect of skeletal fluorosis, and it was done by University of Nairobi and other scientists." So wakati hao wakubwa wa Nairobi waliangalia kitu wakasema, "No, this one we shall support." So kwa hivyo mimi kwa national government ikiongozwa na serikali ya William Ruto pamoja na governor hapa, nikashika hao mkono nikasema, "Wacha tutafute." Najua mimi niko kamati ya pesa, mimi niko three. So nikashika wale wengine wenzangu, ndio tukaongeza sasa hii project from 16 million to now 62 million project. Hiyo pesa ni ya national government. In fact, tulikuwa naongea na PS nikikuja Korir, nikaambia, kwa sababu tulikuwa na governor juzi Nairobi, tukikawa DuPont na Child Fund wafanye nini mpaka wapi, alafu kutoka hapa national government wamalize. So they have agreed on what is the role of each of these partners na serikali. Sasa nyinyi DuPont na Child Fund mtatengeneza mpaka hapo pale tulisikizana, na ile imebaki tutaweka hiyo national government wataendelea na 42 million kumaliza project. So that hii maji ya Lake Baringo, watu kutoka Loruk mpaka Salabani huko, watu wapate maji safi along the belt from Loruk all the way to Salabani in this side, na iende mpaka juu, mpaka huko Akorean kwa huyu mzee rafiki yangu hapa. Watu wakunywe mpaka harusi inapo kando kidogo na huko Tumgoi, wapate maji safi, au namna gani? So hii safari tumeshikana ni safari ya viongozi kushikana, national government na county government, customer ni moja, the people of Kenya.
Stima, generator iwashwe.
This is for the sake of cameras. Asante sana. Nilikuwa nasema nyinyi wananchi wa Kenya, wananchi ya hapa Kambi ya Samaki, Baringo North na Baringo South, nyinyi mlitupatia mamlaka. County government and national government cooperate for development to continue throughout the Republic of Kenya. Nyinyi hata watu ya Kambi ya Samaki mkiwa ndani. So customer ni moja, mwananchi ya Kenya. Wale mliweka MCAs na governor ni wale mliweka MPs na president. So tunashikana kushikana kwa sababu ya maendeleo. So today we are gathered here to change the health standards of the people who are living around Lake Baringo, to remove too much fluoride in water for human consumption, so that the babies that we give birth to, the children of this region, the mothers of this region, and wazee of this region are free from the effects of too much fluoride, which is 35% higher than what International World Health Organization recommend for human consumption for water. So today is a game changer because not only does it affect the teeth of the people, sio meno peke yake ndio inabadilishwa na fluoride, pia mifupa za mwili, the skeleton of a human being. That is why wazee wakiwa hapa combined na njaa, unapata mtu anatembea hivi, ameinama. Not because they want, but because of effects of too much fluoride. And technology and science has given us the best technology through DuPont and Davis and Shirtliff to change the water of Lake Baringo to become good for human consumption. Gavana, mimi wakati tulianza hii safari tulifanya inaitwa faster faster.
Tulifanya faster faster. Hebu mpigie gavana makofi. Gavana ini kumang'er met. Nyekile kebe kikiba. Makilap ko chapchap, Cherombor ko chapchap, huyu Kakimon chapchap. So watu wameshika usukani ambaye president ni chapchap zaidi kuliko sisi wote. Gachagua ni chapchap. Tena truthful. So kila mtu Kenya hii ni mbio, au namna gani? So kwa hivyo mimi nimekuja kushikana na gavana wangu kuona ya kwamba hii project becomes a success story. To the people of Child Fund, we shall never let you down. We shall ensure that this project is delivered and it becomes sustainable. Sustainability, Tobono simama. Sustainability, yaani, wacha nikuongeleshe kwa mother tongue. Yaani this thing, yaani kii komameche ketou akobek. Kimeche ketou ak kerib akotestai am kenyisiek chechang ak biik chechang. Kosopcho lagok, kosopcho biik. Oroke ot konde neki siasa, nabo chomus akotuken olo. Nyele chomus akotuken kuiye tugul bei chabo Jehova. Amu mi chi nikisakanu bechu kwa uronga rai ni Mungu peke yake. Hii maji unganishe nyinyi wote mkuwe kitu kimoja. Sitaki nisikie fitina hata moja kwa hii Lake Baringo hapa Kambi ya Samaki. You know, I'm a very serious member of parliament. I will not entertain story. So mupendane, watu ya Kambi ya Samaki ambayo mnaishi hapa wote, watu ya Baringo South na watu yangu ya hapa Baringo North, mupendane na kulambana kama asali. Hiyo nimesema, au namna gani, my friend? Vile nyinyi mnapendana hapa, mlambane na Cherombor hapa kama asali. For peace and tranquility to continue, au namna gani? Mwisho, gavana, juzi tumekuja hapa na gavana huyu Cheboi na waziri ambaye anaitwa Salim Mvurya. Nikawatangazia ya kwamba tunaleta project hapa. Si nilisema wazee? Nyinyi mlikuwa mnafikiria story, najua mlizoea story. Sasa hakuna story tena, we mean business. Au namna gani? We mean business. Nilisema sasa project ya Lake Baringo yote, Salim Mvurya na minister has set aside 100 million of changing the entire lake hapa ikuwe profitable to the people of Baringo. Sasa gavana na mimi hatutalala mpaka tuhakikishe hiyo pesa ya wizara ya Mining and Blue Economy tubadilishe. This Lake of Baringo must change Baringo County into a prosperous county. Watu ambao iko na lake kiasi hii hawatakikani kuwa na njaa. Watu ya Lake Victoria iko na lake kidogo kuliko hii. Lake kubwa ya Lake Bogoria, Lake Victoria iko Tanzania na Uganda. So ni a small part. But there are people around there are changing their lives. We are going to change our lives of the people of Baringo using the Lake Baringo water. So kwa hivyo, mjue kutoka leo, serikali imewamulika hapa. Mimi tayari na watu ya KeNHA tumetafuta pesa from this financial year ya kutengeneza mabarabara ya kuingia hapa ndani, ndani, nje, ndani hapa. Yaani hii area yangu hii yote ikuwe lami ya kuingia na kutoka, ya kuingia na kutoka. I am going to change this Kambi ya Samaki into a business hub in this region. Hii Kambi ya Samaki, Tobono, sikiza na uniangalie macho vizuri. I will change this place to become a better place to live in. Mumeona shule. Huyu Lekakimon. Gavana, huyu mzee, leo usitoka hapa, upatie huyu mzee mkate kubwa sana. Huyu mzee tumeshikana kubadilisha hiyo shule. Na tunakuja kuzindua hiyo lab na kupatia hiyo pesa ingine. That education, vile director ya Africa amesema, that school will change this place. Governor, help me only one thing here. I will help you the rest. Help me with planning mpaka to design manyumba gani inatakikana ijengwe hapa. What kind of designs of houses ambayo inatakikana ujengwe hapa so that we have a beautiful lakeside town called the Kambi ya Samaki. Pande ile ya South wang'ang'ana na irrigation. Mimi ning'ang'ana na human capital of urbanization here to build a serious town that becomes attractive, that has an airport, that has hotels, that has money. Pesa izunguke hapa. Tumekubaliana? We want to change this place.
Na hii hapa mimi ndiye nitabadilisha. I will change this place to become a better place to live in. Na hata nyinyi munipange Tobono. Munipange pange around. Na mkinipanga msiwache Cheboi. Mtupange pange around, au namna gani? Because I'm going to change this place, I am telling you. Kama naweka tu ile street light hapa, weka street light ijae, I will do the rest. We will change Kambi ya Samaki into a better place. So kwa hivyo, mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka niambie watu ya DuPont na Child Fund, I will be your daily customer in Nairobi. Because not only do we want to change the water of Lake Baringo, we also want to change the saline boreholes ambayo iko around Baringo hii. Tubadilishe, tutumie hiyo teknolojia yenu mpaka boreholes hapa ikuwe na maji safi ya kunywa. I will be with you and I will support you with government na waziri ya maji, tuhakikishe tumebadilisha maisha pande hii. Wewe Tobono, na mambo ya jeshi na hiyo mambo ingine, wewe unajua for the last 15 years hakuna mtu aliandikwa jeshi kwa Saimosoi. Lakini uliniona nikiambia Duale nini kwa bunge? Ya kwamba there is a division that requires employment. Wewe unajua juzi tuliandika watu ya Saimosoi wawili ya jeshi hapa juu. Hapa Sipilo hapa. For the first time for 20 years, vijana wawili wameandikwa jeshi. Na mambo ba? Na sio jeshi peke yake, kuna askari wengine wanaitwa maritime soldiers, Coast Guard. We want to make this, that's why I'm saying I'm changing this place, because lazima tu recruit watu ya kumanage nini? Bahari. Askari wengine ambayo wanalipwa mshahara kama jeshi, kama polisi ya kuchunga nini? Bahari. So, not only do we want the army, tunataka Coast Guard, police na kila kitu, na hiyo ni kazi yangu na pamoja na governor na wale viongozi wote ambayo tunashikana. Na mimi nitafanya kazi bila kubagua mtu yoyote. So count me on that. What you are only very sure is, sasa tumepanga na Kindiki na tumemalizana. Sasa tunakuja kutangaza chief hapa. Inaitwa Kipkimbirwa location, mtakuwa na chief yenu, pamoja na Ng'enyin sub location, mtakuwa na chief yenu, pamoja na Loruk North, pamoja na Ng'aratuko sub location, pamoja na Bretonin sub location, pamoja na zile zingine Borsuswa, Kabarion, all the way to Kerio Valley. Hiyo nimeshamalizana, ile ilikuwa imegazetiwa siku ile tulipanga na Kambala hapa. So that is already done. You just wait for advertisement and we employ other people around here. Tutabadilisha maisha ya watu hapa. Na watu wa shule, pongezi principal Cheboi, this school did very well. How many did you send to university? Seven to the university. Pull up your socks. Well, haikuwa imefika hapo tangu. Au namna gani Lekakimon? This time round more. Si nimekupatia bursary ya ngapi? Elfu mia ngapi? 640. Uko naye ndani kwa mfuko. Sio kwa mfuko, kwa benki ya serikali. Sasa hao watoto wasome, nitakutembelea kwa hiyo shule. Pamoja na Loruk, Yatia tumefungua, na watu ya Baringo South wa Ilchamus iko zaidi ya 40 students in Yatia. Na sisi tunasomesha wote free. Hata jana tumekuwa Nairobi, tumenunua vitabu ya 1 million ya Yatia pamoja na Tuluk all the way to the other side. Ya vijana tu professionals ambayo wamejitolea kutafutia nini. So mambo ya amani sitasema leo, nyinyi mpendane, ndio wabunge wasishikwe shikwe ovyo ovyo. Tutunze amani katika sehemu hii so that we have more partners like these guys here. Au namna gani? Tupendaneni amani. Naambia watu wa Pokot walete watoto huko, wa JMC hapo, wa Tugen hapo, wa Kenya hapo. Au namna gani? Ndio tukue na umoja ya taifa. Tumesikizana? So kutoka leo, kila mtu on your mark, set, go. Let us do what is right for our country. This is not a time to do politics. Au namna gani? Si mmetuchagua? Sasa sisi ni kuchapa nini? Kazi au si kazi? Asanteni sana. I will come back again when I will be visiting that school. And I will come back again until we open Kambi ya Samaki to become a business hub on the lakeside of Lake Baringo. Mpaka samaki tukule. Hebu sisi wote tusimame tukaribishe gavana. Gavana, moja, mbili, tatu. Gavana. Gavana. Gavana Cheboi. Tena. Karibu gavana.
Asante sana, Gavana. Thank you so much.
Haya basi, hebu nipate makofi ya Mheshimiwa Makilap. Moja, mbili. Asante kwa mawaidha yako. Thank you. Ndugu yangu mbunge wa Baringo North, Honorable Makilap, wabunge wa County Government of Baringo ambaye wako hapa, Mheshimiwa Leka Kimon na Mheshimiwa Michael Chebon Cherombor, viongozi wote ambao wamekuja hapa wakiwemo maafisa ya serikali ya county, our very valued partners, our very valued partners, starting with Child Fund, led by the Africa President, Africa Director, saa ingine tunaita President, Africa Director, Director ya Africa. Mnafikiria Director ya Africa ya Child Fund kuja hapa ni mchezo? Ni mchezo? Na hajakuja peke yake, amekuja na wakubwa. Mmoja hapa anaitwa Alice. Hamkutambua, huyu ni mkubwa sana, unaona huyu mama. Alafu kuna ndugu yangu anaitwa Isa. Daktari Isa is a doctor. Pamoja na Engineer Nathan na team yote ya Child Fund. Our other partners, Davis and Shirtliff. Mlisikia engineer moja hapa wa kutoka Davis and Shirtliff. Wapi yeye? Nashukuru sana. Wale wa DuPont. DuPont. Pamoja na Central Rift Community Development Organization. Wale, ile CBO ambayo ina deliver mambo ya Child Fund katika Baringo County. Pia tuko na Hand in Hand. Na nataka kukaribisha Hand in Hand kwa mikono miwili. Amekubali, saa hizi tu tumeongea na yeye, ameongea na CEC hapa. Amekubali kuja kufundisha fishermen on how to improve fishing katika sehemu hii. So we will be training the fishermen of this area, pamoja na wale wanaitwa beach, inaitwa beach nini? Beach Management Unit. Tuinue kulingana na vile Mheshimiwa Makilap amesema, tubadilishe Kambi Samaki hii. Viongozi wote wa sehemu hii, hasa wale kamati ya mambo ya project hii yetu, wakiongozwa na kure ne Chepyegon? Tobono. Wakiongozwa na Kimosop Tobono. Machiefs wote, administrators wote, hamujambo? Hebu tusalimiane hewani bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya marafiki. Mkiona mimi nikitembea tembea kidogo namna hii, nikipotea kutoka county, mnajua mimi nimeenda kuomba kushirikiana na hawa mapartners. Every other day, you see me having meetings with development partners, donors, CBOs, and so on and so forth, because najaribu kuwatafutia. Kakile boyot nebo kapchi ko lazima koset sikoamishe lagok. Ara moja mbondi, ndamite age. Nete ndamanete. Basi, I want to take this opportunity to thank all the partners sincerely from the bottom of my heart, because tulianza na kitu kidogo. Tulianza na kitu kidogo ya kusema tutengeneze kiosk ili watu wakuja wanunue maji ya kunywa hapa Kambi Samaki. Mimi nikafikiria, nikakumbuka kwamba hapa tuko na 1,260 households. 1,260 households. Tuko na institutions, secondary school ya Kambi Samaki, primary school ya Kambi Samaki, na tuko na hata snake park, tuko na watu wengi hapa. Tuko na tourism hotels mingi kutoka zile ziko hapa mpaka kule kwa Tumbili. Sehemu hii yote, hata Lake Baringo pale ndani huko kuna hoteli ile inaitwa Island Camp. Na hawa wote wanahitaji maji.
Tuko na hata na kanisa hapa hivi. So mimi nikaona it is not fair for us to do a small thing. Wacha tuongeze ongeze hii kitu. Tukawasiliana na Dr. Isa pamoja na Nathan, wakaja kwa ofisi yangu, tukapanga, tukasema lazima tufanye hii kitu ili tuweze kuinua hii. The long and short of it is that it has borne fruit, and I want to sincerely thank Mheshimiwa Makilap. Anyamwawok. Mengen chito kito nitinye akoi tun matakomito. Hii mwanaume ni mwanaume ya networking. Alisema yeye ni network. Mimi niko na network kweli. Nashinda yeye. Lakini akifika pale anajua kucheza mchezo kabisa. Kidogo anaenda kwa CS, kidogo anaenda kwa PS, kidogo anaenda kila mahali. Na tunakuja upande huu. We are working together as friends, as leaders and as partners to ensure that we deliver for the community of this region. I want to assure Child Fund. I want to assure DuPont. I want to assure Davis and Shirtliff. I want to assure all partners, including the Community Development Organization, that pesa ile ambayo mmetupatia kufanya hii kazi itatumika kwa hii kazi, haiwezi kwenda kwa mfuko ya mwingine hata siku moja. Na naomba kamati ambayo inahusika katika management ya hii project muwe macho, tuangalie kwamba, tuhakikishe kwamba pesa zile ambazo zimetengwa kufanya hii kazi, including ile imetoka katika serikali kuu kupitia PS Korir na CS Njeru na ndugu yangu Makilap, hiyo pesa inatumika kwa njia ile inafaa ili watu wetu wa Kambi Samaki wapate maji. Nataka kusema, and I want to give you a guarantee. Ikifika 8 months from now, tulisema 8 months au 9 months? 9 months. Eh? Alisema 9 ama 8?
8, the 9 months kufungua maji.
Oh, 9 months ndio tutakuja kufungua. Hao watu walipiga hesabu wakasema mtoto atazaliwa baada ya 9 months. Sasa yule mama, yule ambaye anataka kupanga kuzaa mtoto, panga saa hii. Wakati hiyo mtoto atazaliwa, hata hii mambo ya maji itakuwa sawa au namna gani? Tuko, mimi I will play my part. I will play my part kuhakikisha kwamba tunawasilisha hii project yetu ya purification of water ya kutoka Lake Baringo ili watu wetu waweze kufaidika. Mimi sitaki kuwaeleza faida ya maji nzuri. Nataka kuwaeleza watu wa Baringo kwamba sisi tumeweka mambo ya maji kipaumbele. Katika budget yetu kwa county, iko departments mbili ambayo inapata pesa mingi. Department ya afya na department ya maji ndio second. So this department is consuming 1 billion shillings mambo ya development ya maji katika sehemu hii. Na nataka kuwaeleza kwamba tumesongesha ile access to water, clean potable water. Imefika sasa upande ya sehemu ya Eldama Ravine is doing about 75%. Mogotio is doing about 50 something percent. Baringo South, I think 49%. Baringo North 49%. Baringo Central 51%. Tunataka katika kaunti hii tusongeshe access to clean potable water ifike 80% kabla ya mwisho ya muhula wetu ya uongozi katika sehemu hii. Makimache kapchi, makimache kusakan chepyoso Lekkulo kwa kusir distance isire 50 meters. Tunataka maji ikuwe katika familia, karibu na familia ya watu wetu wa Baringo County. And I want to give you assurance to the people of Baringo County, kama kuna kitu ambayo nitahakikisha kwamba imefanyika katika kaunti hii ni maji. Maji, kwa sababu maji, they say maji ni, ara mi chi ne mamache sabon? Maji number 1, ukiwa na maji utazalisha chakula. Ukiwa na maji utapata afya bora. Ukiwa na maji hakuna meno nyekundu, si ndio? Yaani, yerori ketabun kelach chelelach. Chi na kiluche. Kumale makoi ikosan akot Akot chich na chamin. Tukiwa maji tumesema, ndugu Chege alisema maji ya afya, uhai na utajiri, si ndio? Mambo ya maendeleo. So I want to support this initiative without hesitation. Ndugu Makilap, investment in Lake Baringo cannot be done any other time other than the time that the governor is Cheboi and the MP is Mheshimiwa Makilap and all these other leaders. Tuko na mpango, na unajua saa ingine juzi wale walikuwa naimba walikuwa nasema mwanasiasa ni mdomo tamu. Lakini lazima tuanze na mdomo tamu ndio ikuje ifanyike vizuri. Sasa mdomo hii tamu, nataka kuambia kwamba tukishirikiana na national government, Waziri Mvurya alikuwa governor mwenzangu na yeye ni rafiki yangu. Juzi nimekuwa kwa ofisi yake, yeye ni waziri wa mining, blue economy, and what else, Makilap? Mining and blue economy. Sehemu hii ya kaunti yetu tuko na bahati. Tuko na bahari Lake Baringo, tuko na bahari Lake 94, tuko na bahari Lake Kapnorok. Hii yote itatupatia utajiri. Tuko na mito Perkerra, Molo River, Arabal na mito hii yote ambayo ina feed Lake Baringo hapa hivi. Tumekubaliana kwamba this time around tutaweka beaches, landing beaches kwa wale watu wanafanya kazi ya uvuvi. Landing beaches sita. Na Mheshimiwa Lekakimon, landing beach moja pia itakuwa Coco Island. Ingine itakuwa Loruk. Zingine zitakuwa hapa hivi. Ingine itakuwa pale kwa Lake what? Lake 94. Ili vijana wale wanafanya kazi ya uvuvi waweze kufanya kazi ya uvuvi yao kwa njia mzuri. Na landing beach sio beach peke yake, itakuwa na cold room ya samaki. Na kutoka hapo tutapanga mambo ya aggregation ya samaki. Hatutaki wamama wanakuja kuchoma ile samaki inaitwa nini? Wanachoma samaki ama wanafanya smoking, ndio wakora wanakuja kutoka huko Nakuru wanakuja kununua kwa bei rahisi, wanapeleka Nairobi. Tunataka kutengeneza cooperative society ya beach, inaitwa beach what? Beach Management Unit. Tunataka kutengeneza cooperatives. Wizara yetu ya cooperatives itakuja kusaidia nyinyi kutengeneza cooperatives, ndio tukutanisha samaki yetu, ndio tuwatafutie market ya bei mzuri. Nairobi nikienda kukula samaki mahali ingine inaitwa kwa Mama Oluoch, samaki ninakulanga na 1500. Samakiande agenge kiamen kita 1500. Olda kwa ata samakiande muli? Siling ata? 30? 30? Mako 300? Hapana. Ma ng'alek cho murenchu. Aman man 30? Nekaiwe chito ilany kiy akuren kaldich ak ilany kiy akuren ne? Alafu unaenda unatoa jasho, alafu unakuja kuuza shilingi 30. Unakuja kuchoma kwanza na kukausha na unauza na 30 shillings. Na hawa watu wananunua 30 shillings Nairobi, sisi tunakula samaki na shilingi 1000 na shilingi ata, Makilap?
Kwanza hapa Koriema inauzwa shilingi 800.
Imagine.
Na hapa ni
Samaki Koriema ni 800. Siling 800 ak kumnyo. Kala kwek man chito ni wasu am oinoni konyoru siling 30? Hapana. Sasa mimi sina nguvu ya kuongeza bei. Nguvu ile niko naye ni kuhakikisha kwamba nitawatengenezea cooperative society, tutengenezee landing beach, tuhakikishe kwamba wavuvi wanapata utajiri ya kutosha. Na pia waziri hapa, waziri ya kilimo hapa atapanga mambo ya kukuja kutengeneza fishing cages ya kuinua maneno ya uzalishaji ya samaki na kuleta fingerlings. Katika bajeti yetu tutaweka fingerlings, tutakuja kuwapatia ili muinue hali ya uzalishaji ya nini? Ya samaki. Pia tumeongea na Mheshimiwa Makilap hapa hivi, ile network ile tuko naye, tutaenda kuonana na Mheshimiwa Murkomen ambaye ni kiongozi wetu katika wizara ya barabara.
Hii Lake Baringo hii na Lake Bogoria tuweke ring road. Tunataka barabara ya kuzunguka Lake Baringo yote. Alafu kama wewe uko na pesa, utafute pesa, ununue plot, ujenge nini? Hotel. Watu wakuje waishi kwa hiyo hoteli yako, wewe unatengeneza utajiri. Si tunashinda Lake Naivasha by far kwa rasilimali. Alafu watu wanaenda kule Kokwa, alafu wanaenda Ruko, wanaenda kuangalia giraffe, wanaenda, yani iko tourism mingi. Wanaenda Lake Bogoria kuangalia nini? Flamingos. Uchumi hapa inafanya nini? Inainuka. So we are going to do exactly that. Ya mwisho, tunajua town hii yetu ya Kambi Samaki tunataka kuing'arisha, kutengeneza plan mzuri. Wizara ya Housing na Mashamba na Urban Development itakuwa nakuja hapa kuhakikisha kwamba tunatengeneza, tunanyorosha mambo ya survey na plan ya hapa, kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kupata title yake. So in the not too distant future, watu watakuja kupanga mambo ya titles ya Kambi Samaki, kila mtu aweze kupata nini? Plot yake, ili tuweze kuweza kujenga maplot mzuri katika sehemu hii. So I want to give you my assurance kwamba mimi, ile promises tuliwaambia tukiomba kura, tukiwa na rais wetu mpendwa, William Samoei Ruto, na nawaambia, Makilap alisema yeye ni very serious. I want to tell you that we don't have another president katika county Kenya hii ambaye ako focused na ako determined. Saa zingine akisema maneno, watu wanaanza kubadilisha hivi, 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 hivi. Angalia roho yake na uone kwamba huyu mtu ni roho safi ya kusaidia wananchi kuinua hali ya uchumi. Saa ingine watu wanasema, "Oh, mambo ya taxation nini nini." Kama sisi hapana changa pesa, taxation ni kuchanga pesa ya kuinua hali ya maisha katika sehemu hii. Mimi nauliza nyinyi, si mnataka tutengenezee nyinyi beach, landing beach? Mnataka tujengee nyinyi ring road, barabara ya kuzunguka hapa hivi? Mnataka pesa, mnafikiri pesa itatoka wapi kama hapana ushuru? Lazima tulipe ushuru. Tukiambiwa tuende laini hii, msianze kuuliza maswali mingi, oh, ati, oh, tunataka kunyanyaswa. Kunyanyaswa wapi? Hiyo mali ni yenu. Hata nyinyi mnataka kusema ati watu wetu waajiriwe katika jeshi. Wacha niulize nyinyi, mshahara ya watu ya jeshi inatoka wapi? Mkitaka kuongeza watu kuajiriwa hapa, ongeza ushuru. Wale serikali ikapata pesa ya kutosha, itaajiri watu wengi zaidi. Hata sisi katika county tunaomba nyinyi mlipe ushuru, mlipe revenue, kwa sababu mkilipa revenue tutapata pesa ya kuajiri nurses, ya kununulia nyinyi dawa. Hatuna mahali ingine ya kutoa dawa, ni pesa ile nyinyi mnatoa kutoka kwa revenue ile mnatupatia, na ile pesa inatoka kwa national government. Hiyo ndio mwisho, lakini nataka kuungana na Bwana Chege na wale wengine wote ambao wameongea juu ya sustainability. Hatutaki kuja kutengeneza hii mashini ya kufanya defluorination ama purification, alafu kidogo tunakuta hatuna pesa ya kuweka membrane ingine. Tunasema hii maji ikishatolewa kwa lake, inakuja hapa, inawekwa kwa mashini ya kupurify, inaenda kupitia several stages mpaka inazungushwa, inadistributiwa na nini? Na pipe. Hiyo pipe ikija mpaka kwako, ujue kazi mingi imefanyiwa. Iko stima ambayo inapigwa itoe maji pale mpaka hapa juu, na pesa ya kufanya maintenance ya hiyo. Tutakuwa na mtu ya kuajiriwa ya kuhakikisha kwamba maji iko. Hiyo watu lazima walipwe pesa, na watalipwa pesa kama sisi wenyewe tulipie maji. Nikwambie, nikiwa Nairobi mimi, hata nikiwa Kabarnet, nalipa pesa ya maji. Bili yangu ya maji huko Nairobi ni karibu shilingi 7,000, 8,000. Sasa tukija hapa tukuambie lipa 500, ujue sio makosa, ni kwa sababu ya kutunza maji yenu ili mkuwe naye kwa muda mrefu. Mimi sitaki kusema mengi, nataka kuwashukuru wale waliimba wote, wamama wale waliimba, watoto wa shule wale waliimba.
Kwa sababu mmekuja kutukaribisha. Na kwa hivyo, Makilap, konin tuguk bwana kebai. Kwale kile nyinyi miten nyi national government, ero kitinye tuguk chale chang. Mamwa? Kimwanda mamwa? Ara mkae uono kito mining? Mimi ninatoa shilingi 50,000 ya kuwapatia wale waimbaji, alafu Makilap analisha wananchi ya sehemu hii kando.
Waziri, kuja. Kuja tangaza chakula iko wapi?
Hapana, acha hiyo. Haya, wapi mwenye kupewa hii pesa? Tobono? Ama nani? Ya kuwapatia waimbaji. Ya waimbaji. Waimbaji. Hii ni lunch, hii ni lunch yenu. Unajua hamjaenda lunch? Chief, eh? Nasikia kuna team karibu tano ama sita ya kila kundi mnapatia sijui 5,000 5,000. 50,000. Cho tugul cho somone. Haya.
Haya, haya, sikizeni. Wapi namna hiyo, wapi makofi ya gavana? Haya, sasa, we Jebi, sikiza. Wapi hiyo karatasi, gavana? Hiyo ya groups. Sio vile hiyo karatasi. Haya, sikizeni. Hatutaki tukiondoka hapa ati kuna kitu ilikosekana na nini haikukosekana. Wapi hiyo karatasi ya waimbaji? Cherumbur. Gavana, leta hiyo karatasi ilikuwa nayo hapa. Gospel Churches of Kenya Korean, Turkana Dancers, Ushindi Choir, Kapkirwok, Kokoto Group, Soya Women Group Dancers. Yote inakuwa 50,000. Sasa chief, tumia hii kugawia wananchi. Wewe chief, simama hapa. Wala bin wala, simama hapa. Wazee hawa ambaye hawakupata network. Wazee hawa ambaye hawakupata network, chicha katol na ura mitaa wote ambaye hawakuingia network. Ambao hawajaingia network. Na ndio ijulikane hujaingia network, kwaya wakati wanapewa vitu yao, wanaenda anawapenda na ako kwa kazi ingine ya serikali siku ya leo kama committee ya Environment and Natural Resources and Blue Economy. Vile vile, huyu mama anaitwa Chematia, Ametumana pia heri na pongezi kwa watu ya Shirtliff na maneno ya maji. Robert. Haya. Sasa yangu iko na change kwa sababu watu ambao wanasumbuana hapa, nataka kusumbua wala bin wala. Hiyo ni 40,000. Asanteni.
Asante. Sasa tuko ya mwisho, tutakuwa tupeana zawadi. Tafadhali Chief, tusaidie hapa ili tu clear hapa. So we are going to give out presents. Tutapeana zawadi. Tafadhali tutapeana zawadi. Your Excellency Governor, tutakuita mbele. Mr. Chege Ngugi, tafadhali njoo mbele. Ann Anakur, please come forward. Area MP, DuPont, representative Davis and Shirtliff. Tafadhali ni saa kupeana zawadi. Tunataka kupeana zawadi tafadhali. Your Excellency Governor, please come forward. Step forward, we give out presents. Alafu tupange. Kwanza kuna zawadi tunataka kupewa. Tupange laini tu hapa, Excellency Governor. Chege Ngugi, tafadhali, just after the governor. Ann Anakur, after Chege Ngugi. Okay, yes, yeah, please. Chege next to the governor. Ann next to Mr. Chege, please. Aya, Area MP, DuPont representative, DuPont, please come here after MP. MCAs tutapeana zawadi, tutapea wageni wetu. Alafu Davis and Shirtliff. Davis and Shirtliff, please come here. Bas. Okay, and then after here, we are going to, please here, please. Just stand here. Sasa, yes. Sasa ni zawadi kwa wageni wetu wa sita. Wanapewa na wanafunzi. Tafadhali twende moja kwa moja. What is this? Zawadi gani tunapeana? Ishara yake ni nini?
Haya, wamama, hebu nyamaza kidogo. Your Excellency na mbunge wetu, hii kazi ni tamu. Na mulisikia wimbo siku moja ya kwamba wanasiasa wana mdomo tamu, lakini si kwa ubaya. Sisi nataka kuongezea nyinyi asali ndio hiyo mdomo ikuwe tamu na hata sisi tupate maji. Kwa hivyo hakuna mtu alisema, na sisi tunaongeza asali sasa ndio ikuwe tamu vizuri.
Basi asante. Sasa tuweze tuimbe sasa, tukipeana kila mtu moja moja hivyo. Kuja hivyo sasa. Haya, kupea kwa Davis and Shirtliff. Msichana peana hivyo. Asante. Haya, peana kwa David, kwa DuPont. Haya, pea Mheshimiwa Makilap. Pea kwa Anakur. Alafu kwa Mheshimiwa. Haya, kwa governor Talam, pea kwanza, alafu ya picha tu kwanza. Just for the Baringo Honey, you have the Baringo Honey brand. Najua ethics wanasema we just declare what you are given. Hivyo basi, asante. Naomba sasa wageni wa heshima, we are going to go to the next for groundbreaking. We put on the groundbreaking helmets and the vest. Sasa tuende sasa polepole, kina mama, tuimbe tukipeleka viongozi wetu pale kwenye uzinduzi wa miradi huu wa siku ya leo.
Turkana Dancers, tafadhali mtangulie huko mbele. Turkana Dancers, mtangulie huko mwisho mahali gavana anazindua miradi hiyo. Kwa hivyo mnafaa muwe huko ndio mnaimba.
Haya, sasa tunaenda kuzindua huu mradi na tunamwomba gavana.
Sawa. Sasa wale wengine, vikundi vingine, wale wanaimbaji, twende pamoja tukifuata. Waimbaji fuata nyuma. Baringo Secondary School na Samaki Primary.
Tukae kando hapa. Hapa tunaanza hapa. Gavana, tunaanza hapa.
Wapi tena?
Kidogo, wananchi tukae hapo kando.
Wazee na wamama, kila mtu mkae, msiende. Tafadhali, wachache tu wawe pale.
Kidogo hapa kidogo.
Sawa, wengine wazee na wamama mkae hema, msiondoke.
Christine.
Kaeni kwa hema tafadhali.
Yes. Haya. So Hapa kidogo tutaelezewa vile huu mradi utakuwa, alafu tutaweza kumvalisha gavana safety apparatus and then tutaweza kuelekea upande wa nyuma. Rono,
Okay, thank you sana, Governor. Karibu and your team. So just a quick review of what will be happening. So we have the first section where we'll be drawing water from the lake. This is what we illustrated here. So we'll be pumping water straight from the lake to a tank that will be positioned here. Sorry. So from the tank, we'll have water going through the first filtration stage of the process back to what we are calling a temporary storage tank. What we are trying to do is accumulate enough volume. Then from that, it goes to now the main equipment, which is the reverse osmosis unit, which will be able to strip all the minerals, all the fluorides. That is a major issue. From the reverse osmosis unit, water will be stored in the masonry tank. I believe it's the tank that we are looking at right now. Right from here now, this is the point that water will be distributed directly to the community through the network distribution of the pipe already in place and the pipe that I believe will be also incorporated to handle the capacity. So the volume of the equipment will give us about 10,000 liters an hour. If you run this in a day of 10 hours, we'll be able to give you about 100,000 liters in a day. So this is generally the layout that will be in place for the treatment process. Thank you very much. Yeah. Okay.
Tukitoka pale tafadhali.
The equipment will be powered by solar. So we have the solar that will be helping us pump water from the lake. The panels will be positioned at the lake. And then we have another solar equipment that will be right here in place, which is illustrated here. That now from here, this will be the main equipment that is powering the water treatment plant. Now, that one will drain on the waste, and it's part of the design that we'll see if we can channel back to waste, because ideally it's water that cannot be used. Yes. Yes. Thank you very much.
Asanteni. Sasa we can now go to the groundbreaking. Please kit the chief guest with the safety gear and the reflective jackets. Tusubiri kidogo.
So this is basically now an overview of the process system. Pale mmeona kuna container iko na treatment plant. So this is what is going to be within the container. So basically we have our first process aeration.
Kalya kora?
Maji yetu kuna kitu fluoride, iko na kitu inaitwa iron. Sasa hiyo iron itatolewa in this first stage, in these two tanks. Inatumia sedimentation na inatumia aeration. So tutakuwa na blower inapuliza hewa hapo ndani. It oxidizes the iron and then that iron sediments in the second tank. Then the second unit is ultrafiltration. Hii ultrafiltration is going to be used to remove any suspended particles that are in our water. We know lake water has a lot of, yes, and the turbidity.
Chesire.
Exactly. And any pathogens. That is taken care of there. Then the water goes into our break tank, and then from the break tank, now we go to the reverse osmosis unit. This is what is going to be removing the fluoride itself and any other mineral that is high in our water.
Me
So we use this as just to make sure that our iron system is going to work without a lot of interruptions or downtime. And then we are going to make sure that the pH will be between 7 and 8 to 7.
Hello Bami. Hello. Achamegei Bami, amune inye? Kami field work kityo kidogo. Ami kambi samaki nekit Lake Baringo, kimi akot gavana. Omi around? Oh, mi yoto abiru, angen mara anyorte. Sawa sawa Bami. Aya.
Kwanza Mheshimiwa Gavana ataanza kupanda hilo backhoe.
Mtu ya Rusinga Island.
Mr. Chege Ngugi, RD Regional Director. Sasa wengine kwa ajili ya picha tusikaribie kwenye hiyo tinga tafadhali.
Tusonge mbali na tinga.
Turuhusu wengine, waheshimiwa wengine wetu tukae kando
Yeah.
ili picha iweze kushika
Yeah, you just flag off. Yes. Haya.
Tinga iende.
Sasa ndio tutapanda kwa tinga after this, eh? So that just to signify that this we are taking off
from 5 mpaka 0. 5, 4, 3, 2, 1.
Sweep.
Makofi, makofi, makofi.
Haya. So we'll start with the governor. Then after the governor spoke once, our Africa Regional Director will scoop another one. And empty the third one. Yes. Wananchi tutoke karibu na tinga tafadhali.
Haya, tusonge.
Wananchi tusonge mbali. Haya, tukae hapa. Wananchi tukae mbali na tinga. Tuondoke hapa, hapa ndio anachimba.
I think lazima naenda nyuma huko.
Shikilia tena juu.
Eh? Bro.
Hapa songeni, ataweka hapa hii. Tusonge, tusonge. Tusonge, hii mchanga itawekwa hapa.
Ako pale. Ako hiyo side.
Tuondoke hapo, hii mchanga itawekwa hapa. Operator.
Hapo pande hii.